Kweli nachowaambia tutatoboa. Tuchukue mfano tu kwa wenzetu hawa wa Kenya. Wakenya wana umoja, wakisema wanazuia kwamba huyu mtu aondoki na mtu aondoki. Sasa sisi tunabaki tunachukua video, tunakuja kuposti, tunaanza kulaumu, oh sijui alikuwa sijui amefanya nini, uzembe ni wa kwake. Jamani, hakuna mtu mzembe kwenye kutetea hili taifa. Hakuna mtu mzembe kwenye kuja kutetea haki. Anatetea haki ya kwangu, anatetea haki ya kwako, anatetea haki ya watoto wako, anatetea haki ya vitukuu vyako na kizazi chako kijacho baadaye. Lakini wewe utabaki oh, huyu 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 alikuwa sijui nini. Hapana, hebu tujitahidi, cha kwanza kulindana sisi kwa sisi. Kuna kauli mbiu ambayo tulisema jamani, tuwe tuna filimbi. Mpaka sometimes naona hata hizo filimbi hazisaidii. Hizo filimbi hazisaidii. Kama mtu anakamatwa kiasi hicho, mdudu naona kikombe hapo muda mrefu, hizo filimbi naona kama hata hazisaidii. Kama mtu anafanyiwa tukio sehemu nyeupe sana, nyeupe, na hakuna ushirikiano. Kuna watu wengi, kwa mfano tukio la Kariakoo pale, yani kitu nitakiongea kila siku. Tukio la Kariakoo, maskari watano wana virungu tu peke yake, wanapiga watu, lakini hakuna mtu alijitokeza kumtetea. So tunaombeni tuteteane sisi kwa sisi. Hili ndo jambo la msingi kwanza tulitangulize. Hata tunapofika 24 kuelekea 25 tuwe tayari tuna ushirikiano. Tukiona hata mwenzetu kwamba amefanyiwa hiki, ndicho tunachotoka nacho. Lakini kama huku nyuma hajafika tunashindwa kuteteana, hata huku mbele tutashindwa kuteteana. Tu tuna moyo wa kujiamini, tu tuna moyo wa kujiamini na kujitoa kupambania wenzetu wanapopatwa matatizo. Asanteni.
Asante sana Surprise. Okay, naona Komogo ulikuwa unaomba muda mrefu kuongea. Karibu. Ongea dakika chache na wengine waongee, request ni nyingi sana. Huku guys tu tap tap kumepoa sana kule juu. Tap tap makopakopa kwa wingi. Karibu Komogo. Komogo.
Asante sana jamani, wapendwa katika Kristu. Nimewasikiliza kwa siku nyingi jamani, poleni kwa matatizo yanayotupata. Nilikuwa nafikiria kitu kimoja ndugu zangu, kuhusu taarifa za hawa watu. Nikawa nawaza kwamba tuko TikTok, lakini ukija kufuatilia unaona watu wengi aidha wako nje ya nchi au tunatumia VPN. Maanake kuna vijana wengi ukijaribu kuzungumza nao hawajui hiki kitu. Inawezekana tunawalaumu bila kujua, hawana taarifa kwa hiki ambacho tunakizungumza hapa. Nikatamani kwamba ikiwezekana kwa ambao mna influence, ambao mna nguvu kubwa, nyie mahosti, ma moderators na hata watu wengine ambao mna followers wengi kwenye baadhi ya mitandao za Facebook, Instagram, tuhamishie nguvu upande ule pale, kwa sababu kuna unafuu na watu wengi wanaingia huko. Tuwatangazie kitu hiki kabla ya kufika hizo tarehe 28 na tarehe 25, kitasambaa kuliko ambao tunabaki kila siku tuko TikTok tunatumia VPN. Ukikuta tuko watu 170 na katika watu 170 na wengi wao wako nje ya nchi na wengine tunashindwa kutangaza hili jambo. Ukiambia watu watatu ambao uko nao, mwingine anakuambia ah, mimi naona bana siwezi, naogopa. Mwingine anakuambia ah, mimi naona naogopa. Mwingine anakuambia tutaona mtakapofika. Kwa hiyo tujaribu kupeleka na Facebook na Instagram, ndugu zangu, labda tutafanikiwa. Kingine, vipeperushi, tutumie vipeperushi kutangaza jambo hili. Jambo hili tukitumia vipeperushi, ndugu zangu, niwaambieni ukweli kabisa, taarifa zitasambaa nchi nzima na vijana wataamka zaidi ya hapa tulipo. Nashukuruni, nina siku nyingi sijawahi kuongea kwenye makundi haya, lakini huwa nawafuatilia sana. Asanteni sana.
Asante sana Komogo, karibu sana na kushusha nipandishe wengine.
Sawa sawa.
Okay. Proscovia kama ni Proscovia karibu.
Jambo lakini
Kama jamani, hapana mimi kusoma majina.
jambo kabisa kweli, najisikia vizuri vizuri au baya ubaya?
Proscovia,
Vizuri vizuri eh?
kwani anaitwa nani? Mniambie hapa juu. Surprise kakangu, nisomee hilo jina muite, otherwise namshusha.
Agent, karibu my dear.
Asante dada Saudi. Nadhani nasikika eh?
Yani vizuri kabisa.
Okay, jamani.
Mhm.
Oh,
Bia, ukiona mtu amepanda juu alafu hajazima mic, wewe mshushe moja kwa moja.
atakuwa amepanda bahati mbaya, maana wengine wanaomba request afu wakiona kama hawakubaliwi wanakuwa tu wanakaa hapo chini. Okay, jamani ni kwamba sisi this time taifa liko katikati ya bahari. Ina maana tunatakiwa tutoke hapa katikati ya bahari, tutoke ng'ambo, twende ng'ambo. So ni jukumu letu sisi kulipambania hili taifa. Unaona sasa hivi watu wanachukuliwa tu kinyemela, na hawa watu wanataka kuua wale watu, yani power of Gen Z ndo wanaowatafuta. Kwa sababu umeona yule jamaa aliyechukuliwa jana, yule jamaa alikuwa anaongea kwa ujasiri sana, alikuwa anaongea ana power fulani ambao watu akiongea watu tunamuelewa. Umeona? Kwa hiyo this time wanachukua zile power ambazo sisi hapa tunazisikiliza au sisi hapa tunaweza akiongea, hivi ni kweli hichi kitu ni sawa. Umeona? Jamaa alipotea mpaka mimi nilijua kwamba baba ameshakufa na watu wakatangaza amekufa, lakini jamaa kumbe yupo. So wamejitokeza siku mbili tatu, wamemuinda, wamemkamata. Hiki kipindi tusipopiga makelele, tusipotoka kupambania taifa letu, kinakuelekea kuna watu wataunda tume. Hiyo tume itakuwa kabisa na ofisi zao. Ukitaka kwenda kumchamba mtu tupo kina Mama Shea. Ukitaka kwenda kumteka mtu tupo mabodea. Kwa hiyo tusipopiga kelele, ili taifa ndo linaendelea kudidimia na kudidimia. Cha kwanza kabisa inabidi tuanzie na hawa watu wa chini. Najua huyo jamaa sio kwamba eti watu waliomchoma ni watu tu ambao wako huko mitaani. Hapana. Huyo atakuwa amecholeshwa na mtu ambaye anajua anaishi sehemu fulani na anatoka huwa anaenda sehemu fulani. Kinachotakiwa ni kudili na hizi kima huku chini. Hizi kima ndo zinazotuharibia. Hizi kima ndo zinazotushurutisha mpaka sasa. Kwa sababu mimi rais anijui ninapoishi, polisi ajui mimi ninapoishi, huyo mwanajeshi ajui mimi ninapoishi, japo tunaishi nao. Na sisi wengine tunatembea tumevaa ninja, utanijua? Huwezi kunijua. Kwa hiyo tunabidi tupambanie hili taifa. Najua tuko na nyinyi polisi mnatusikiliza, saa nyingine yani mnakera. Ili taifa linakuelekea, kuna watu wataunda kabisa vikao vyao kwamba nenda kamteke fulani, nenda kamchambe fulani. Ndio tunakoelekea. Tusinyamaze kimya jamani, tupambanie hili taifa, tunatia kiberiti kokote. Kwa sababu tumeshachoka sasa. Hivi viazi viazi vinavyoendelea huku chini ndio vinavyosababisha sisi tunatekwa. Hivi viazi viazi ndio vinasababisha sisi tunauliwa. Tunaenda kufanya vitu vya ajabu huko. Sasa hivi ni fire by fire, yani ni moto. Jamani tusikubali, tusikubali kabisa. Maana tumekuja mara ya tatu sasa, tunaenda tunakimbia hii mara ya tatu. Bado hawataki kutusikiliza, wanataka nini? Na tutawashurutisha mpaka mshike adabu nyinyi polisi. Kwa sababu mnaona mnavyoshinda majuani. Hiyo ndo kazi ambayo mnatakiwa kuifanya, kwa sababu mlikuwa mmelegea sana, mmekaa tu huko kwenye hivyo viofisi vyenu. Mnatamba tamba tu huko mtaani. Umeona kama kuna polisi sasa hivi anatembea peke yake? Hakuna. Atembee peke yake, haona hata mimi nitamrushia jiwe. Niko peke yangu na nitamrushia jiwe. Alafu tuone atanifanya nini. Mnataka kujikuta kama hii dunia ni ya kwenu. Mwacheni vitu vya kijinga kabisa. Jamani, this time inatakiwa tutoke hapa tulipo, tuende huko ng'ambo. Kwa sababu si wameshindwa kutusikiliza, hatuwezi kufika huko Ikulu, lakini tutaanza na hizi ngazi za chini. Maana hizi ngazi za chini ndo zinazotuumiza. Wakiona watu wao wanateketea kama sisi watu wetu wanavyoumliwa na kufanywa vibaya wanaume zetu, ndio na wao wataona ule uchungu ambao sisi tunaupitia. Machungu tulionao sisi ni makali, japo tunashindwa kusema tumepoteza fulani na fulani. Idadi tu ya watu waliokufa wanashindwa kutoa. Kwa nini tuendelee kukubali kuona upuuzi ukiendelea? Inabidi haki ipatikane. Hakuna amani bila haki. Hiyo amani iko wapi? Mtu jana anachukuliwa tena na watu wamevaa kiraia. Umoja unahitajika wa Tanzania, inabidi tushikane. Tushikane jamani, tuache kusikiliza mambo ya watu. Tushikane jamani. Mtu anatekwa hapo, tumekaa tunaangalia tu, tunachukua video, wanaume wazima mmekaa mnapita hapo.
Ubinafsi Watanzania, ubinafsi, ubinafsi unaturudisha nyuma.
Tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi jamani?
Ubinafsi, tuacheni ubinafsi Utanzania, tuacheni ubinafsi wa
Kabisa. Tukubali haya mambo yaendelee. Tukubali haya mambo.
Kilima, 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 ngoja
Tanzania.
Naomba nimalizie kaka.
amalizie agent. Yeah, usijali, akitoka agent mwingine.
Tunaenda kuingia kwenye taifa ambalo sasa mimi mwenyewe nitatoka nitaenda kumteka mtu fulani, nimweke tu ndani kwangu, nimtie mabanzi, ndio tunakoelekea. Yaani ndio tunakoelekea. Tuoneshane mabavu, yani ni mabavu sasa. Sasa hivi tunaishi kimabavu mabavu, unaishi yani unajiogopa mwenyewe. Sijui nikiongea hapa nitasikika, sijui yani hivyo. Maisha gani haya sasa? Maisha ya kipuzi kabisa.
Tusikubali haya mambo yakiendelea kwenye hili taifa. Taifa ambalo tulikuwa tunaishi kwa amani. Mimi nitatoka hapa hata usiku, mimi narudije kazini mpaka saa 6 za usiku. Na ni mtoto wa kike na napambana na nalinda familia yangu. Alafu leo unaogopa hata kutoka, watoto wangu watakula nini, ndugu zangu watakula nini? Sisi wengine tumeachiwa familia, sisi wengine ni mafestival, tunategemewa. Ili taifa linaenda wapi? Sasa hivi watoto wa kike ndio tunapambana, lakini this time tunaogopa hata kutoka nje. Unatokaje nje kwenda kutafuta ugali wa watoto wako au ndugu zako? Ili taifa linaelekea wapi? Tusikubali haya mambo yakiendelea jamani. Unatoka unakutana na askari amevaa yebo yebo kabisa, anapita anapiga stori na wewe. Kumbe ni mshenzi, anasubiri tu ulianzisha hapo kukamata. Tusikubali haya mambo yaendelee kwenye hili taifa. Tusikubali haya mambo yaendelee kutuumiza na kutuumiza tena, maana tunaumia, tunafunga mikanda tumboni. Mimi kama mzazi siwezi kuona mtoto wa mwenzangu amefanya vibaya nikanyamaza kimya. Endeleeni kutuua, endeleeni kututeka, endeleeni kutunyamazisha, lakini tunaamini atasimama, watu watasimama. Tunashukuru Mungu hata maneno ya wenye vitabu vya dini vimeandika kwamba usiponisifu mimi, Mwenyezi Mungu anasema usiponisifu mimi au usiponiabudu mimi, basi hata jiwe litasimama litaniabudu. Na sisi tunasema kwamba ukiniua mimi, yuko nyuma mtu atasimama, atasimama na atapigana kuhusu mimi. Hata hakuna taifa ambalo litaweza kunyamaza kwa sasa. Msizani hiki ni kipindi ambacho kile ambacho tumeishi sisi nyuma, yani nyinyi ambao mmeishi, sisi hili ni taifa jingine. Tusikilizeni, kama mtaki kutusikiliza tutaenda tutamalizana sisi kwa sisi huko chini na tutaelewana tu. Lazima tuongee lugha moja. Maana sasa tumeshachoka na haya mambo ambayo mnaendelea. Unakuta mtu anatekwa tu hivi hivi. Huko mnaenda kuwafanya nini nyinyi polisi? Hamna wake. Najua mnatusikiliza sana, mnatufuatilia mpaka usiku wa manane tunakesha. Nyinyi ni wapuuzi, mnawalinda watu wasiokuwa na maana. Yaani mnakera, mnakera, lakini sasa hivi tutawashikisha adabu. Lazima mfanye kazi yenu ya upolisi kwa sababu mmelegea sana polisi wa Tanzania. Si mlikuwa tu mmekaa. Tukija huko kwenye hivyo vituo vyenu mnatunyanyasa, mnatulipisha mapesa na nchi ni ya kwetu. Sasa mtaifanya kazi. Tutawaambia sehemu tunaenda sehemu fulani, mje mjazane kule mchomwe na jua la hatuji, tutabadilisha raia, tutabadilisha laini nyingine mpaka kieleweke, mpaka mtashika adabu tu. Kwa sababu tumeshawachoka na hizo tabia zenu za kijinga kijinga. Tunapiga makelele kila siku lakini nyinyi hata hamtaki kutusikiliza. Sasa hivyo vile laki tatu tatu vyenu vinawasaidia nini kwa sasa? Mnaishi maisha ambayo hamna amani, mnasema amani amani amani. Amani gani? Kakati kila siku mnaishi maisha ya shida. Sasa hivi mnaogopa wenyewe kuvaa magwanda yenu. Njooni basi nayo magwanda yenu mtaani tuone. Zamani watu tulikuwa tunaogopa wanajeshi. Mimi sasa hivi na mwanajeshi namuona kama mchumba. Mimi mwenyewe shemeji zangu wanajeshi. Nawaambiaga nyinyi nyie sasa hivi ni wachumba. Hamna mlichokifanya kwenye hili taifa. Tulikuwa tunawaheshimu, tunawapigia sauti, lakini sasa hivi mimi namuona kama mchumba. Mnakera, mnaboa. Tuachieni taifa letu tulipambanie, tutalipambania mpaka kieleweke. Endeleeni kututeka, endeleeni kutuumiza, lakini hakuna atakaye nyamaza kimya. Sasa hivi mmetuzibia, haya mabunge yetu yameminywa. Watu wengi hawajui kama mabunge yanaendelea. Watu tulikuwa tunapanda mpaka 2000, 3000, 6000 huko. Lakini sasa hivi bunge vimeminywa, hii TikTok imeminywa. Watu hawawezi kuingia. Kila mtu anakuambia jamani siingi TikTok kwa sababu wameminya. Lakini tutaongea tu lugha moja. Ngoja tuendelee mbele jamani. Asanteni.
Asante sana agent, ngoja nikukaribishe Kilima. Karibu, Kilima, karibu my brother. Kilima Pesa.
Sana. Iko hivi. Kwanza mimi niseme niko tayari kununua sumu ya aina yoyote ile kwa gharama yoyote ile, niko tayari. Kama hiyo sumu itakosti milioni 10, milioni 5, I'm ready to buy it. Nataka tununue sumu, alafu apatikane mtu kila quarters ya polisi. Polisi wanaishi quarters zao, tukate bomba lao tuingize sumu pale, tuingize ile sumu pale. Mimi niko tayari kulipa kununua sumu kwa gharama yoyote ile, iwe milioni 30, I'm ready. I'm ready, niko tayari. Hata kesho akipatikana mtu kwamba tunataka sumu, niko tayari kufanya kitu fulani, mimi nitanunua hiyo sumu alafu apewe. Tuwaueni polisi. Polisi hawa washenzi au mashoga kumba la mama zao ndio wanatufikisha hapa katika nchi yetu. Mimi niko tayari kununua sumu ya aina yoyote ile hapa duniani inayozalishwa katika hii dunia hapa, yani kwa gharama yoyote nitanunua kwa pesa zangu mimi, alafu tuiweke. Iko hivi, hii ni vita Watanzania, hii ni vita.
Watanzania, hii ni vita na tunadhulumiwa haki zetu kwa sababu wao wanajua kwamba wao wana mamlaka, kwa sababu wao wana nguvu, wao wana power. Tusikubali, tusikubali, tusisalende, tusikubali Watanzania. Tufanye tunavyoweza kwa staili, kwa aina yoyote ile. Watanzania wenzangu, CCM isikae ikatuongoza milele daima mpaka Mwenyezi Mungu anashuka katika hii dunia. CCM ameua ndugu zetu. Kuna mamilioni ya Watanzania wamelala, ndugu zangu. Kuna mamilioni ya Watanzania wamelala. Unajua hivi, mnajua hivi, mnajua Watanzania wamekufa wengi. Watanzania wamekufa wengi sana, CCM ndio imewaua. Alafu hivi jeshi la wananchi Tanzania, hivi sura zenu mnaziweka wapi? Sura zenu hivi mtatuambia nini Watanzania tuwaelewe? Huyu malaya wa Kizanzibari, huyu Samia kuma la mama yake, huyu mshenzi mmoja amekuja kuua ndugu zetu katika taifa letu. Hatuko katika vita, hatupambani na nchi yoyote ile kwamba tu katika vita. Huyu malaya ameua wananchi Watanzania wanaotoka kudai haki, amewachinja. Ai. Alafu jeshi mko hapo mnatembea na kombati zenu. Hivi kweli, hivi kweli, hivi kweli, hivi kweli, hivi kweli kabisa kabisa, mnapata wapi nguvu ya kujiita nyie ni wanajeshi? Mnapata wapi nguvu kujiita nyie ni wanajeshi? Hivi wanajeshi for which, for who? Wanajeshi wa kuua wananchi? Kwani sisi tunapigana vita na nchi na taifa fulani tofauti la ambalo limekuja kutua katika taifa letu eh? Eh? Wanajeshi wa Tanzania, niwaambieni kitu kimoja. Mpaka sasa hivi tuwaambieni kitu kimoja. Hamko qualified kuitwa wanajeshi. Iwe JWTZ, iwe jeshi lolote lile. You are not qualified to be called jeshi. Shame on you. Nyinyi ni wapumbavu, nyinyi ni mashoga. Acheni kuvaa hayo manguo na kujiita wanajeshi. Haiwezekani. Mmekula kiapo cha taifa hili, cha nchi hii, kwamba mtalinda wananchi na mali zao. Leo hii wananchi wanachinjwa, wanauliwa kama kuku kumala mama zenu, afu mko hapo mnajiita eti nyinyi wanajeshi. Hivi mnataka tuseme sauti gani? Mnataka Watanzania tuongee kitu gani? Mnataka Watanzania tufanye kitu gani mpaka muone kwamba Watanzania hawataki CCM? Mnataka Watanzania tufanye nini? Eh? Mnataka Watanzania tufanye nini? Tuoneshe kitu gani? Tuoneshe saini gani? Kwa sababu tumeukataa huu usenge, huu huni tumeukataa before, kabla hata uchaguzi tumekataa kabisa kwamba tunataka no election. Sikilizeni, mmeforce, mmetumia bunduki, mmefanya kila kitu, mmejiweka madarakani. Kujiweka madarakani sio kwamba mmetuwini wa Tanzania, sio kwamba mmechukua sauti za Watanzania mnatumiliki. Sikilizeni, huu ni mziki mmeuanzisha, hamtakaa mkauwini. Stop it. Hamtakaa mkauwini. Hii mlichokianzisha hichi kitu, hii inaitwa bumper to bumper, kanyaga ni kukanyage, ni uwe ni kuue. Oya, Watanzania, tusikae tukakubali hukuma usenge ambao CCM inatufanyia. Haki ya Mungu nawaambieni, haki ya Mungu nawaambieni, haki ya Mungu nawaambieni. Oya, tusikubali, tusikubali. Na yani kama ni taifa kuchafuka lichafuke. Kama ni nchi kupoteza direction ipoteze. Kwa sababu hawa makubwa waliojiweka madarakani wenyewe hawahofii kupoteza hili taifa. Hawahofii kupoteza hili taifa, hawahofii chochote kile. Wao kama mtu anachukua, yani yuko tayari kuwa Tanzania kujiweka madarakani, alafu sisi tunakuwa, oya, tufanyeni tunachoweza, tufanyeni tunachoweza kwa gharama yoyote ile, tujitoeni, tujitoeni wa Tanzania, tujitoeni.
Tusifanye vitu kwa kulemba, tusifanye vitu kwa yani kama vile tuna deshi. No, tunatakiwa kuonesha hili taifa, hawa washenzi wahuni hawa, kwamba we are serious. Ili kuliongoza hili taifa, you need to get power from people, you need to get power from sisi citizen, wananchi. Hakuna kiongozi ambao tumemweka madarakani kwa kumchagua kwa mapenzi yetu, ambao tumemchagua kwa kumpigiwa kura, ambao amejiweka Ikulu. Mshaelewa? Wamejiweka Ikulu kwa mabavu, kwa nguvu, kwa pawa ya risasi na bunduki. Sasa tusikubali kwa gharama yoyote ile. Yaani mimi naomba ni bora tufe, ni bora tufe, lakini tusiishi katika dunia au katika Tanzania hii ya haya yanayofanyika haya. Haki ya Mungu naambieni, tusiishi katika haya, tusiishi katika haya, tuwe tayari kufa. Tusipende uhai, tusipende uhai, ni bora tufe, utoke katika dunia hii ambayo tunaishi sasa hivi, katika Tanzania hii ambayo tunaishi sasa hivi, lakini tusione kinachofanyika. Samia, we malaya wa kike, we Mzanzibari, kuma la mamako, msenge mmoja unaotombwa uogi, we malaya. Hii nchi umeikuta na haijawahi kutokea ukasikia kwamba kuna historia kwamba kuna kiongozi alishawahi kuua Watanzania mamilioni, maelfu kwa maelfu kama ulichokifanya. Hii nchi umeikuta kuna wanaume ambao wana hasira kama mimi, wana jaziba kama mimi, hawajawahi kufanya kitendo, hawajawahi kufanya tukio kama ulilolifanya katika taifa letu. Sikiliza Samia, nikwambie kitu kimoja. Piga ua, alafu niwaambieni kitu kimoja wa Tanzania. Huyu malaya huyu Samia anachokifanya hiki ni ile kwamba mtoto wake ni shoga, mtoto wake ana madhaifu. Sasa anatukomoa kupitia mamlaka alionayo. Sikilizeni, tusikubali, tusikubali. Hakuna kulala, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukatishwa tamaa. Hii inaitwa nginja tunginja, nginja tunginja. Oya, tusikubali. Yaani uwe fujo kila siku mpaka tunaondoka katika hii sura ya dunia. Tusikubali mpaka tunaondoka hapa duniani. Haki ya Mungu. Samia, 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 we mwanamke malaya mwenye kisimi kilichokusimama kuma la mamako msenge mmoja wewe. Sikiliza, hii nchi umeikuta ina mali zake, ina vitu vyake kama vilivyo. Fujo zako, umaskini wako usiulete katika taifa hili. Hatukutaki, hatukutaki, hatukupendi, hatutawahi kukutaka, hatutawahi kukupenda. Umeua mamilioni ya Watanzania, umeua mamilioni ya Watanzania, na ulikuwa una suggest kwamba uweni vijana. Wameua vijana wa taifa hili, vijana wa nchi hii wamekufa. Ndugu zangu, msishangae kila kitu tunachokipanga hakiendi, kwa sababu huyu malaya ameua taifa letu, ameua vijana wetu, ameua taifa letu. Msishangae kwa nini tuna plani vitu haviendi. Ameua, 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 ameua. Alafu mimi nashangaa, hivi kweli wanajeshi, hivi kweli wanajeshi mnakubali vipi huyu malaya anakuja mpaka kwenye kambi zenu, anakanyaga kwenye ardhi ya kambi zenu na anakanyaga kabisa, mnamwangalia hivi inakuwa vipi? Huyu malaya anaingia mpaka kambi zenu za kijeshi, ameua Watanzania, amekamua damu za Watanzania, mnamwangalia, mnapiga saruti, mnani hivi kweli jamani? Hebu kuweni na huruma basi, hebu kuweni basi na angalau basi binadamu mmoja.
Kilima, sorry, sorry kidogo. Kilima, watu wanasema huku chini tupunguze ukali wa maneno, wanasikiliza na wazazi. Kwa hiyo tujitahidi jamani,
Nikwambie kitu kimoja, huu pumbavu wa kusema kupunguza ukali wa maneno, huu ni ushenzi. Hatuko hapa kumfurahisha mtu.
yaani ukali wa maneno ni ile matusi ya kutukana makubwa, kwa sababu sikiliza, wanasikiliza na wazazi, tu respect wazazi.
Nisikilize dada, dada, nisikilize, nisikilize, naomba nisikilize, naomba nisikilize. Hawa wazazi wanaosikiliza, hatuko hapa kumuentertain mtu kusikiliza maneno mazuri. Kama tungekuwa hapa kumuentertain mtu kusikiliza maneno mazuri, basi wangewako.
Sawa, inaeleweka.
Nisikilize, naomba please, dadangu, dadangu sikiliza, wewe umekuja dada
We, mi nakuelewa.
Boss, naisa ameelewa. Ngoja tuendelee, ngoja tuendelee.
Saudi, Saudi, nisikilize dadangu, wewe umekuja katika hii movement Baada ya maandamano tarehe 29, lakini mimi nilikuwepo kabla ya maandamano tarehe 29. Wapiga nondo maarufu tuliokuwepo ni kina sisi.
Sawa.
Nisikilize sasa, acha kunipangia niongee nini, na nikuambie kitu, CCM asitupangie maneno ya kuongea hapa. Tuko hivi,
Basi endelea, haujapangiwa. Yaani kitu ambacho kwa nasema kwamba tusitukane haya matusi makubwa sana.
nisikilize.
Kuna watu wamekaa pembeni na baba zao, mama zao.
Acha, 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 acha kabisa. Hakuna mtu mkubwa ambaye tunatakiwa tumheshimu ambaye ameshindwa kuheshimu uhai wa Watanzania, ambaye amekubali mpaka sasa hivi Watanzania wameuliwa, dozen of people wameuliwa madazani kwa madazani, hajatoka kupaza sauti.
Basi endelea, endelea.
Kwa nini Watanzania wameulizwa au wameuliwa au hajatoka kuhoji? Maneno yangu au kauli zangu ya kusema hivi, kutoa matusi yakakuumiza wewe, hivi umeshindwa kusimama kukuuliza na kuhoji kwa nini Watanzania wameuliwa? Kwa nini huyu binadamu Samia ameua Watanzania madozen of dozen people, alafu mimi matusi yangu au neno langu likakukwaza? Shame on you, wewe ni mpumbavu. Hatuko hapa kukufurahisha wewe kwamba usikilize maneno mazuri, kwamba wewe ni mtu mzima. Utu uzima wako utumie kwa kudai uhai wa Watanzania waliokufa na CCM waliowaua. Acha kuleta hapa. Hapa hatuko kukuentertain, hatuko hapa kukufurahisha, hatuko hapa kukuambia maneno mazuri. Kama unataka maneno mazuri, nenda kanisani. Shame on you. Nenda kanisani, nenda kanisani. Umeshindwa kuhoji vifo vilivyotokea Watanzania waliokufa, usije hapa kusema kwamba huyo anaonea. Tusikilize hapa, tutapigana na CCM, tutapigana na wahuni kwa staili yoyote ile, matusi makali, hiyo ni nyenzo. Kuwapiga nondo vyovyote vile, hizo ni nyenzo, lakini hatuko hapa kuturudisha nyuma, utupangie maneno ya kuongea. Samia ni shame on you. Samia ni mpumbavu, Samia ni mpumbavu, Samia ni mpumbavu. Haiwezekani. Alafu ndio liraisi lipumbavu katika hii dunia limewahi kutokea, linaua wananchi wake, sio raia ambao wametoka nje kuja kulivamia taifa letu, linaua wananchi wake, wamelipinga, hawataki kwamba liwe kiongozi lao, linawaua. Ndio liraisi la kwanza duniani. Sasa acheni kulipangia maneno ya kuongea, niacheni niongee. Alafu wewe ukija na lugha yako, utakuja na lugha yako ya kufurahisha watu unaotaka uwafurahishe. Mimi niko hapa napiga kelele na paza sauti kutetea Watanzania waliouliwa na huyu malaya Samia, huyu malaya huyu malaya Samia. Umenielewa? Kwa sababu gani? Lazima tumshushe hadhi. Hauna hadhi yoyote, sina yani hivi, hata kama ni mzazi wangu, babangu, mama yangu, hivi una hadhi gani ya kuja kusimama na kuwa na sauti ya kuniambia kitu chochote, kunizoa kitu chochote, kama umeshindwa kusimama na kupiga sauti na kupaza sauti kwamba Watanzania wameuliwa? Unataka mimi ni kuheshimu kama umeshindwa kuheshimu uhai wa Watanzania? Sasa tuache, sisi wapigania haki, tuacheni kupelekwa na kutaka sauti ambazo wale ambao wanadhulumu haki zetu tufate sauti zao, kwamba wanataka tuongee maneno gani ya kuwafurahisha. Kama una baba yako ameshindwa kupaza sauti, mwambie atoke kwenye hizi live akalale kule, akae pembeni. Kama una ndugu yako yoyote ule ambaye anakerwa na maneno yetu, mwambie atoke kwenye hizi live akae pembeni. Sisi tunataka ambao tumekata tamaa, we are ready to die, tuko tayari kufa, tuko tayari kufa kupambania taifa hili. Tofauti na hapo, mtuvumilie. Samia, narudia tena, Samia kuma la mamako, wewe ni msenge mmoja. Hii nchi hautaiongoza hata Mwenyezi Mungu anashuka, hata Mwenyezi Mungu anashuka. Alafu wewe ni kilaza kilaza, hatukupendi, hatukutaki, hatukukuchagua toka before, hatukupiga kula, hatujawahi kukuchagua. Umejifosi, umetumia jeshi, umetumia kila kitu, ukajiweka madarakani. Hiyo haikupi uhalali wa kututawala, kutunyanyasa, kutuua. Na maisha katika hili taifa hayatakaa yakaenda kama before, kama kabla. Yaani hii inaitwa nginja tunginja, nganga tunganga. Kama huyu malaya Samia ameamua kututawala kimabavu, wewe utawala wako utakuwa shida milele daima mpaka unakufa au mpaka unatoka madarakani. Kwa sababu kuna watu tuna akili timamu, Kuna watu hatununuliwi, kuna watu tuna uwezo wetu, tuko vizuri kipesa, tuko vizuri. Tatizo ni kitu kimoja, hawa shenzi wanawatumia maskini wasiokuwa na kitu, wasiojua kwamba kesho wanakula nini au wanaishi vipi katika hii dunia, wanawatumia hao. Wengine hatuko hivyo, wengine tuko vizuri kila sehemu, kila sehemu tuko vizuri, isipokuwa tu hatuna madaraka, lakini kila sehemu tuko fiti. Sasa basi, tusikubali Watanzania, tusikubali kuongozwa na huyu mshenzi mmoja Samia, tusikubali kuongozwa na Kikwete, tusikubali. Mimi ni waombe wasomi wa taifa hili, chuoni, vyuo vyote, hebu tumieni akili, tumieni akili hii. Mpaka sasa hivi, yani Gen Z tunaonekana sisi tuko tuna akili kuliko kitu chochote katika hii dunia, katika hii nchi. Yani hakuna hata mwanachuo, wanachuo kabisa wa kuonesha kwamba hawatusapoti au hawakubaliani na hii hali inayoendelea katika taifa letu. Watu wamekaa kimya kimya kama vile hakuna kitu. Oya, Gen Z, Gen Z, tupiganie haki ya hili taifa. Hakuna mtu yoyote wa kutusaidia, hatuna msomi yoyote tuseme amekuja Habili hapa, mmeona kilichotokea. Ndio amefanya ya kwake, ameacha na ya kwake aliyoyafanya Habili mpaka sasa hivi ana effect. Alisema kuparalyze, amewaparalyze vizuri tu. Sasa kazi iliyobakia ni sisi. Hivi unaishi vipi mtaani polisi? Unajua polisi anaishi wapi? Unaishi vipi mtaani? Unajua kabisa mwenyekiti wa mtaa ni wa CCM anaishi wapi? Eh? Acheni ujinga wa Tanzania. Tuacheni ujinga wa Tanzania. Hawa watu tunatakiwa tudili nao. Balozi wa mtaa anaishi wapi? Tunatakiwa tujue anaishi wapi. Tunadili nao kuanzia huku chini, huku huku kabisa chini, huku huku chini. Tutafuteni mabalozi wenye viti. Hawa watu tunawapiga matukio usiku wa manane, mida kama hii. Unajua balozi anaishi mtaa gani? Anaishi mtaa fulani. Usitake kwenda na mtu, nenda wewe. Chukua petroli yako, chukua yani chochote kile unachoweza. Chukua mabomu, kuna mabaruti yanatengenezwa, kuna mabaruti yanauzwa. Nenda kanunue zile baruti za kupasulia miamba ya dhahabu. Tafuta ule mti. Kama ukiona hiyo itakuwa ni ngumu kwako, nunua petroli. Tafuta, unajua balozi wako anaishi wapi. Nenda usiku wa manane, watu wameshalala. Wewe mwenyewe usihitaji kampani ya mtu yoyote, wewe mwenyewe fika, mwaga petroli, washa moto, afu tembea mida ya wanga, ingia mida ya wanga. Hawa watu tuwazime kuanzia huku chini, tupige mabalozi, tuchome familia zao, tuchome nyumba zao, mabalozi wenye viti hapa chini, hapa chini. Tukishamalizana nao huku, majibu yatatoka kule juu, kule juu, kwa sababu sisi tunaenda kule juu kuwafosi, tunaenda kule juu kufosi. Ndio maana yanatumiwa nguvu kubwa ya kutupiga lockdown, ya kushindwa kutoka kuingia mtaani. Sasa tusiruhusu kufanya hicho kitu, tusiruhusu kufanya hicho kitu. Umeona? Tuanzeni kuadili nao hawa shenzi chini kwa chini, huku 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 huku, chini kwa chini. Mwenyekiti wa mtaa, balozi, diwani, mbunge, sijui nani, tunajua wanaishi wapi. Tutokeni usiku wa manane, tujitoeni, tujitoeni. Bila kujitoa, tusipende uhai kuishi katika hii dunia. Ndugu zetu wa Tanzania wamekufa madazani, mamilioni ya watu wamelala. Sisi tunafurahia uhai kuishi kwa sababu gani? Tujitoeni, tuwawindi hawa wenye viti wa mtaa, katibu sijui ni nani, mbunge, diwani, chini kwa chini, tuwamwagie petroli, tuwachomeni
Sorry Kilima. PSK hosti, mpandishe Tanzania kama unamuona huko. Sorry Kilima, endelea.
hawa wasenge, tuwachomeni kwa petroli mtaani huku. Hawa tukiwabana vizuri, wakitoa sound, wakitoa sauti, rais wao atasikia kule juu. Huyu malaya wao Samia atasikia kule juu kwamba ehe, sasa tuko hatari. Tukisema tuforce kwamba tunataka tumtoe yule kule juu, huku chini hatujapabana, huku chini tupabane. Hawa chini huku ndo wanaotuchoma.
Malaya huku chini ndo wanaotubana.
Recho Kikombe, Recho Kikombe.
Tuanzeni kudili na hao washenzi wapumbavu. Tuanzeni kudili na hao washenzi wapumbavu. Tuwapige petroli. Mwenyekiti wa mtaa, balozi wa nyumba kumi, tunajua wanaishi wapi. Ni kwenda usiku wa manane. Chukua muda wako wewe private, yani muda wako personal, muda wako. Fika, zungusha, piga wese lako la kutosha, washa kibiriti. Oya, hii ni vita. Hii ni vita. Tusitake kwenda katika vita hii tunaanza kutaka kuwa, yani twende na maneno ambayo watu wanayataka. Twende na sound ambayo watu wanazitaka. Twende na kauli ambazo watu wanazitaka. Huu ndio utakuwa ni upumbavu na tutakuwa tumeruhusu Watanzania kufa. Alafu sisi tunaendelea yani kupetipeti. Tusikubali. Nginja tu nginja. Balozi wa nyumba kumi aangaliwe anaishi wapi, nyumba yake isomewe ramani. Wajomba tujitoe usiku wa manane, saa 9, saa 10, mida ya wanga, tupige kibiriti hiyo nyumba, tupige kibiriti nyumba ya diwani, nyumba ya mbunge, nyumba ya waziri, kwa sababu hatujachagua kiumbe chochote katika uchaguzi huu. Wao wametumia nguvu kwa sababu wana silaha. Sasa hawa chini hawa, bunge, diwani, waziri, sijui mwenyekiti, tuwachome. Yani tuwachome huku chini kwa chini. Hata watoto wao tunajua wanasoma wapi. Hawa watoto wao wapigwe ambushi. Kama ni visu vya shingo, wapigwe visu vya shingo vya kutosha. Vya kutosha. Hakuna kulemba, hakuna kurudi nyuma. CCM tutakutoeni kwa nguvu yoyote ile. CCM tutakutoeni kwa staili yoyote ile. CCM tuko tayari. Sasa hivi unapambana na wananchi, sio chama. Sio chama. Sasa hivi CCM unapambana na wananchi. Sikiliza, wananchi tuko milioni 70, milioni 60, whatever, lakini hatutakubali. Misimamo yetu itabaki pale pale kwamba CCM hatukutaki, hatukupendi, hatukuhitaji katika taifa hili. Umeng'ang'ania, umeshika hili taifa miaka 60 na zaidi. Angalieni Watanzania tunaishi katika hali gani, na tunasifiwa nchi yetu ina madini na kila kitu. Angalieni Mtanzania wa kawaida anaishi katika maisha gani, anaishi katika hadhi gani? Sasa Watanzania, hii hasira naomba ikuingie, hata kama ndugu yako hajauliwa. Tatizo tunarudishwa nyuma na ubinafsi, ile kwamba mimi ndugu yangu hajauliwa, sijaguswa sehemu yoyote. Lakini sikiza nikwambie, kama hujaguswa leo na mauaji ya huyu malaya Samia, kesho utaguswa, kizazi chako kitaguswa. Mtoto wako unamwandalia mazingira gani? Tuacheni ubinafsi wa Tanzania. Tuacheni ubinafsi wa Tanzania. Tuacheni ubinafsi wa Tanzania. Tuacheni ubinafsi wa Tanzania. Tuacheni ubinafsi. Tatizo ambalo tunalo katika hii nchi, ubinafsi. Ubinafsi wa Tanzania tuacheni. Sasa Samia, nikwambie kitu kimoja. Hii nchi hautakaa ukaiongoza kwa amani ever. Usingeua ndugu zetu, usingeua wajomba zetu, usingeua kaka zetu, usingeua wadogo zetu angalau. Lakini umeua, umeua, alafu hakuna ambaye anakunyoshea kidole. Wanajeshi wote ndio wametumika kutuua sisi wananchi, wametumika kuua ndugu zetu, alafu tukae kimya. Kuma la mama yake. Oya, umziki bado, umziki bado. Au malaya malaya au sijui waziri huyu, waziri wa mchongo, kuma la mamake, msenge mmoja huyu. Hawatumizi akili na hawatakaa wakatumiza akili. Hawa ni porojo wanapiga tu mitandaoni, lakini tutawachoma nyie, vizazi vyenu, vizazi vyenu na vitukuu vyenu na vijukuu vyenu. Hatutakaa tukavumia tena. Watanzania, waambieni kitu kimoja, tusikubali hawa washenzi wanaojiita viongozi, wapumbavu waliovamia taifa letu wakuja kutuua hivi. Tusikubali kizazi chao kikaishi, yani tuwawinde, tuwaue, tuwaue mpaka wajukuu, mpaka vitukuu vyao.
Bosi, mpandishe Tanzania, mpandishe Tanzania host.
Tukanseli, tuondoe kabisa hicho kizazi chao.
Tanzania yuko private, siwezi kumwona hosti. PSK kama unamwona Tanzania mpandishe kama ame request. Yes, Chilima endelea.
Yaani tusikubali hawashenzi wasitufanye hivi, wasitufanye hivi, wakatutumia mabavu, wakatumia mabavu kujiweka madarakani, afu tukasalenda au kuma mamai. Yani watoto wao, vizazi vyao, tuwawinde, tuwawinde. Yani kila mmoja ale kitu kulingana na muda. Hawa polisi wanaotumika kutuua Watanzania, kila mmoja tuwatumike yani tuwapige mmoja baada ya mwingine. Ndio maana nimesemaje, mimi niko tayari hata kutoa milioni 10, hata kutoa milioni 10 kununua sumu kuweka kwenye bomba linaloingia kwenye kotasi ya polisi. Niko tayari leo, kesho, kesho kutwa. Sio kwamba kila anaongea hapa ni maskini. Hakuna, hakuna, hakuna. Tuko vizuri, tuna mapesa ya kutosha, tumeyalalia, tunayakalia mpaka muda wote, na tunaishi maisha mazuri. Niko tayari kununua sumu ya aina yoyote ile, ya aina yoyote ile, kutoka nchi yoyote ile hapa duniani. Kama kuna sumu ambayo inakubalika, tutafute pipe ambayo inaingia kwenye kotasi za polisi, ipigwe sindano, ingizwe pale. Au mbwa tuwaue wao, hao wenye viti tuwaue wao, sijui nini wa. We, I'm serious. Niko vizuri, niko vizuri.
Rima, Rima,
Naam.
samahani, naomba kidogo niongee afu nashuka.
Hapo hapo.
Naomba PCK aingie, nimemtumia message asome aone kama ni sawa kuongea hapa au vipi. Samahani lakini
Sidhani kama ataweza kuingia kuangalia kwa sababu yeye ni host, sijui, lakini kama anaweza kuingia kuangalia.
naona nilikuwa nataka nikutumie wewe Saudi Arabia, lakini naona akaunti yako iko private, kwa hiyo siwezi kutuma message yoyote. Sijui sasa kati ya hapa nimtumie nani ili ambaye anaweza akafikiria akaliruhusu liongeleke hapa au vipi?
Amliongee tu kama litakuwa alipo sawa, tutaongea tu kifamilia.
Yani we ongea tu, ongea hapa hakuna cha kusema.
Kama alipo sawa tutasema tu achana nao, lipo sawa kifamilia. Guys, tusimkoromee wala tusipanic. Wewe ongea, karibu.
Kwa sababu kaanza kuuliza kwanza, kwa hiyo tumwache aongee, alafu sisi tutajua nini kinaendelea.
Yes. Yeah, karibu.
Sawa sawa.
Okay, samahani lakini kama kuna mtu labda nitakuwa nimemkwaza au vipi, lakini
Wewe ongea kwenye watu wengi, ukiongea mtu anaweza akakwazika, lakini inabidi avumilie. Wewe ongea tu.
Ongea tu, tumekuruhusu kwa sababu ushatuandaa, ongea tu.
nilikuwa
Kama sio zuri tutakwambia achana nalo, kama zuri basi tutashauriana hapa hapa wote kwa pamoja. Karibu.
okay, sawa. Nilikuwa nasema na shauri kwamba nyie viongozi wote mnaopanda hapa, maana nyie ndo mnatupa mwongozo wote, nyie mnajua kiongozi gani yupo hapa Tanzania, kwa sababu ikionekana yani tunaongea sana kuliko vitendo, yani tunaongea sana sana kuliko vitendo. Kwa hiyo nilikuwa na shauri wale viongozi ambao wako Tanzania ambao watafanya hayo maandamano, ndio tutafanya hayo maandamano, naomba tuwasikilize sana, kwa sababu wenyewe ndo watatupa mwongozo, wenyewe ndo wanajua waanzie hapa waishie hapa. Watu walioko nje, viongozi walioko nje hawawezi, yani tunaongea lakini hawawezi, mwisho wa siku tunakwamishana. Kwa hiyo tunataka tuwasikilize Watanzania kwamba walioko Tanzania, tunataka tuwasikilize sana kwamba tunaanzia wapi tunaishia wapi, maana wa nje mkiongea yani inakuwa bado, kwa sababu nyie mnakuwa na hasira, hawajaingia Watanzania, hawajaingia barabarani nini nini na nini, lakini hamjui kwamba huku Tanzania nini kinaendelea, hamjui mtu kapitia wakati gani.
Kama sorry na kukatisha kipenzi. Kiufupi hatuna kiongozi yoyote, yaani haya maandamano hayana kiongozi yoyote, sio walokuwa ndani wala walokuwa nje. Hatuna kiongozi. Tunaweka mada mezani, tunajadiliana. Kama iko poa, wote kwa pamoja tunaitikiana iko poa. Kama haiko poa, tunakataa hapo, hatutaki. So hatuna kiongozi.
Na ambao kama kuna labda
Yes,
Yaani sikiliza, yani Gen Z, Gen Z wewe ukijijua wewe ni Gen Z basi wewe ni kiongozi.
kama mimi nipo TZ, kama kuna mtu
Usitafute kiongozi, yani wewe mwenyewe ni kiongozi. Fanya chochote ulipo.
popote ulipo wewe anzisha tu.
haina shida, nilikuwa nataka tu niulize hivyo basi.
Karibu sana. Okay, user nakuona hapa chini, karibu user.
User ulioweka picha ya mama hapo, karibu.
Naweza kuongea Saudi?
Ngoja kidogo kipenzi, tukaribishe hawa user, napendaga niwakaribishe maana uwaga wanaripoti account. Naweza tukajua mwenzetu kumbe sio mwenzetu. User karibu. Unaona kama hivyo unamuita yupo kimya, yupo kimya.
Basi mshushe faster.
Mm.
Na sasa sijui kwa nini nani ameon na huyu Wokovu. Wokovu wamfahamu.
Wokovu Tanzania. Wokovu Tanzania karibu.
Nipo jamani, nipo kusikiliza. Tuendelee kidogo, bado najipanga kwa namna ya kuchangia.
Okay, sawa. Okay, hatua karibu.
Wamfahamu Saudi?
Samahani kidogo, naomba niongee, maana kuna sehemu kidogo nataka niwahi. Najua tuende na mfumo mmoja huu.
Okay.
Unajua hata mti, unapotaka kukata mti lazima uanze kuuchimbua chini. Usikimbilie juu. Ukikimbilia juu, huo mti jua utaendelea kuchipua. Ukipigwa na mvua utaendelea kuchipua. Tuanzeni chini. Tunaanzaje chini? Kuna hawa wajinga wanajiita UVCCM. Tunaanza kudili na hawa mmoja mmoja. Yaani hao wenyewe uko juu wakishaona kwamba vibaraka wao huko chini wanakufa, watajua ni nini tunataka. Tunaanzia ngazi ya mwenyekiti, mtendaji, sijui balozi nyumba 10, sijui balozi nyumba ngapi. Tunaanza na hawa, wakishaona hivi vifo ni vingi vya ovyo ovyo, watajua kwamba vijana kuna kitu wanahitaji. Lakini sisi hivi tunavyoenda kwamba kila siku tunabwata alafu hatutendi, tunabwata hatutendi vile inatakiwa, wanatucheka sana. Na hakuna kitu kibaya kama kukuta clip anaongea kiongozi, yani anaongea sijui, yani anaongea vitu mporojo. Yani jamani, tuanzie chini, tudili na chini. Yani sasa hivi ukiona kwamba, yani ukimkuta kwamba huu ni size yangu ananifaa, mle chai mingi 12 jioni chinja. Sio tuna, yani tukishaanzisha hii vita ya vita baridi, watajua ni nini tunahitaji. Mitaani kwetu tunaishi na UVCCM wingi sana. Tuanze na hawa, tuanze nao hawa, kwa sababu sisi tumeuliwa ndugu zetu, tunawatafuta mpaka leo hatujulikani, mili yao haipo, tumezika nguo. Alafu leo mtu anakuja kukwambia kataa maandamano. Yaani huyo we kama unaye mtaani kwako chinja. Yaani haijalishi kama ni mama yako mzazi, huwezi kumuua, hama nyumba, mwachie nyumba, kwa sababu wanatuumiza sana. Hivi unakuta mtu anacheka mtandaoni, anafurahia kwamba mtu kauliwa, anafurahia na kumwambia waliuliwa kidogo sana. Aise jamani, tuanze chini, tuanzeni chini. Sehemu ya kuanzia ni chini. Juu wanatumia nguvu nyingi sana. Tunaweza kwenda nao kwa nguvu, lakini tukisema tutumie nguvu nyingi sana, na sisi wanatuua ndugu zetu, wanawaua wingi sana. Jamani, tuanze na hawa wa chini. Hawa wanaopewa kazi ya kuripoti akaunti ndio tunaanza kudili na hawa. Tuanze kudili na hawa. Hebu kila mmoja asimame na uchungu. Unapozaliwa safari ya kufa inaanzia hapo. Ukizaliwa tu, safari ya kifo siku unazaliwa ndo inaanzia hapo. Unaweza hata usichukue siku mbili wewe ukaondoka duniani. Mbona bado tunakuwa na nafsi za hofu? Watanzania tunaweza, lakini kuna watu wanasubiri kuanzishiwa. Yaani kama sasa hivi Mwanza wanatoka, Dar es Salaam wanatoka, basi kuna baadhi ya mikoa kumbe sehemu fulani wametoka. Kwa nini hawajafanywa tukio na sisi tunatoka? Kwa sababu Watanzania wanazoea, wanataka kuanzishiwa. Jamani, waanzishe mkoa tu mmoja kwamba sisi huu ndo mkoa mkubwa tunaanzisha. Sisi tulikuwa mikoa ya chini tunatoka moja kwa moja. Jamani, huu sio muda wa kukaa na kubembelezana kwamba sijui, kwa sababu hicho tulichokipanga cha amani wao walikikataa. Sasa kama walikikataa cha amani, wanataka cha nini? We una uwezo wa nyumba ya mtendaji kuipiga moto, piga moto usiku, choma na familia yake ndani. Watajua vijana ni nini tunahitaji. Sasa hivi tunamsomesha, unamsomesha mtoto kwa gharama kubwa, halafu unakuta mwisho wa siku anakuambia umesoma chuo, una degree, una diploma, una vitu kibao umeweka ndani, alafu anakuambia ujiajiri. Unamkuta msomi wa degree na diploma kakaa sokoni anauza viazi. Jamani,
Wanatuona kama ng'ombe, ng'ombe.
yaani wanatuchukulia sisi kama ni wajinga, kwamba anakuambia wewe jiajiri. Mzazi kapoteza hela chungu nzima, mzazi anapoteza hela, alafu anakuambia jiajiri. Unamkuta kijana kasoma chuoni Dar es Salaam, kasoma pengine ni jijini Mwanza, alafu unakuta anakuambia ukimaliza chuo jiajiri. Kijana kamaliza chuo, kurudi kijijini kwao, anajiuliza naenda kufanya nini? Kwamba ili apambane mjini akauze viazi sokoni, awe winga Kariakoo. Jamani, hivi msomi kweli ambaye ana elimu kubwa zaidi, ana zaidi ya PhD, alafu anaenda kuwa ni winga wa Kariakoo? Jamani, tunaenda wapi? Alafu kijana wa kiume anataka akabidhiwe laptop aanze kuripoti account eti sisi nchi yetu ni ya amani. Hivi nchi ni ya amani? Ni kisiwa tu cha uvumilivu. Hiki ni kisiwa cha uvumilivu, sio nchi ya amani. Wanaoishi katika hiki kisiwa ni wavumilivu, wanavumilia, na sasa uvumilivu umeshaisha kwao. Jamani, Hebu tufanyeni maamuzi ya kiume. Tumepewa makoromeo jamani, haya ni ya kuhifadhi vitu. Hebu wewe ndugu yako, imagine ndugu yako kauliwa, chuki huna, ndo mwanzo una supply mtaani, unasema kwamba alitaka kwa sababu mimi nilijifungia ndani. Jamani, tuacheni huu ujinga, tuacheni huu ujinga. Kama msomi ambaye ana elimu ya juu ni winga wa Kariakoo, hivi ambaye hajasoma anatakiwa afanye nini? Au lengo lao tuibe wote? Alafu akikaa nakwambia sijui Tanzania tuna mali, Tanzania tuna mali nyingi, lakini mama mjamzito anaenda kujifungua hospitali tena kwa salama, hajapata athari yoyote. Unakuja unasikia ili uweze kutoka hospitali lipia 45,000, lipia 25,000. Kwa hiyo mama anazaa mtoto wake kwa salama, alafu unakuta anamnunua mtoto wake hospitali ili kuweza kutoka nyumbani. Kuna haja gani ya kuishi katika hii nchi? Kuna haja gani ya kung'ang'ania bado hii nchi? Alafu waliokuwepo juu wanakuja wanatutoa. Ikifika muda wa maandamano wanakuja wanatutoa kwenye reli eti sijui sisi tufanye hivi, tufanye hivi. Wanatutoa kwenye reli. Yani kuna watu ambao wako katika haya hivi vikosi vya live. Wao ni wapotoshaji. Unaona sasa hivi kuna watu hawaonekani. Ikishafika kuanzia tarehe 22 kwenda huko utakuta kuna watu wanakuja wanatoa mawazo, sijui tubebe mifuko ya mavi, sijui tubebe kitu gani. Huo ni upumbavu. Yaani ulipo kianzishe ulipo taharuki. Kwa sababu kwenda kununua mafuta kwa dumu hawataki. Tafuta hata bodaboda ambaye ni rafiki yako, mpe hela, mwambie tia full tank. Ukija eka nyoka, toa mafuta, weka kwenye chupa, kwenye drop yako, alafu mambo mengine yaendelee. Sio kwamba tunazuiliwa kwenda kununua mafuta kwenye madumu. Tuna bodaboda ambao tunawafahamu mtaani. Mpe noti, mwambie nenda katuwekee mafuta, akija weka mpira, vuta mafuta, mwambie chukua pesa nyingine kaweke mafuta yako, maisha yanaenda. Lakini tunataka lazima tuende kwa madumu. Kwa madumu sasa hivi washaambua wenye masheli, mtu akija kijana na dumu usimuuzie mafuta. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tulili na bodaboda ambao tunawafahamu. Bodaboda ambaye unamfahamu unamwambia bwana, nakupa hela yangu kaniwekee mafuta. Akija pale mwambie kidumu changu hiki cha lita 5, weka mpira nivutie mafuta yangu. Maisha yanaendelea. Kama yeye ni mzalendo basi hawezi kukataa hicho kitu hata siku moja. Jamani, tuanze kuwa mayuvi CCM mtaani, kwa sababu wao ndo wanataka kazi laini laini, wanataka wanunuliwe malaptop, masimu ya bure wapewe, alafu wanakwambia turipoti mtu fulani, wanakwambia postini picha ya, wanamuita Trump, postini picha ya Trump tumtafute, maana picha yake halisi hatuko nayo. Postini picha ya mama mkwe. Hao ni washenzi, kwamba wao wanapambana na wanaharakati, baada ya kupambana na hii nchi inaenda kwenye shimo baya. Sasa huyu Bimsumi lengo lake mpaka akitoka katika miaka 5 awe katuachia bonge la tundu ambalo kwamba itakuwa hata kuzibika. We piga mahesabu, ni rais gani ambaye kakopa kiwango kikubwa cha pesa ndani ya miaka michache? Piga mahesabu marais wote waliopita kama sio Bimsumi. Yaani Bimsumi ndo anaongoza kwa mikopo, yani kaacha deni kubwa ndani ya miaka 4 aliyokaa. Kakopa deni kubwa ambalo kwamba linaathiri mpaka taifa. Yeye mwanamke mzima anaenda kudili na mipira wakati si oi.
PhD, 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 sikiliza. Huko tusiende huko, huko tulikuwa tunafanya ni story. Sisi tupange organization, tunawaua vipi hawa CCM huku mtaani kwetu, hapo tu. Yaani tudili nao hapo ndani.
Yani sikiliza, yani hapa kuna tufanyeni
Mimi niko tayari kununua sumu ya gharama yoyote ile, na halafu kama kuna mtu yuko tayari kuioperate hiyo sumu, niko tayari na utaipata katika muda unaotaka.
tuna connection na baadhi ya Wakongomani ambao wanajua M23. Tuna connection nao, so tunataka kuingia huko moja kwa moja. Sasa hivi tukapigana nao silaha kwa silaha.
Tuwaueni hawa CCM, tuwaueni hawa CCM kwa gharama yoyote, kwa staili yoyote ile. Tusikubali, tusikubali. Hakuna haja ya kuonga sijui kutafuta M nini.
Yani
Sisi wa Tanzania wenyewe akili tunazo, uwezo tunao, pesa tunazo. Ushaelewa? Tusitumie sijui kwamba tunataka M nani. Sisi wenyewe wa Tanzania, kwa sababu M sijui M23 hajauliwa ndugu yao. Sisi ndugu zetu ndio wameuliwa katika taifa letu.
tunachokihitaji ni silaha. Sisi hatuwezi kukabiliana nao kwa sababu wana silaha. Tukipata silaha kila kitu kinaenda sawa.
Sisi hatutaki silaha. Sikiliza PhD, acha kututoa kwenye reli, acha kututoa kwenye reli, acha kututoa kwenye reli. Usiongelee masuala ya silaha, kaa pembeni. Kama una masuala ya silaha kaa pembeni, tuachie hili taifa. Sisi tutakomboa taifa letu kwa staili tunazoziweza. Hatuna bunduki, hatuna risasi, tutakomboa hii nchi kwa the way we can. Acha kutuletea masuala ya silaha. Wewe kama una masuala ya silaha ni wewe kama wewe. Hii nchi tutaikomboa sisi kulingana. Unakumbuka kuna vita ya maji maji ilifanyika, watu walikuwa wanasema maji, umeelewa? Wakafight. Leo hii sisi hatuna silaha na hatuhitaji silaha, tutakomboa hili taifa. Ikifika masuala ya silaha huko ni masuala mengine. Tutakomboa hili taifa kwa nguvu zetu, uwezo wetu wa kiakili, uwezo wetu wa kipesa tulionao.
Iko hivi.
Nimekuelewa, lakini sasa na mimi nguvu ya ziada.
Usihitaji sijui M23, usihitaji support yoyote ile ya silaha.
Au tuachane nao, au tuachane nao.
Hatuko tayari. Masuala ya silaha usituambie silaha.
Lakini
Sikiliza.
sasa hivi ni kujua ni jinsi gani tunafanya ili kuitoa hii serikali.
PhD, sikiliza. Acha kututoa kwenye reli. Yani usituletee masuala ya silaha hapa. Please. Respect Tanzanian people. Please. Listen. Tuheshimu wa Tanzania. Kama unakuja na masuala ya silaha, kaa pembeni. Kaa pembeni, wewe sio mwenzetu. Hatuna silaha, hatujui silaha zinauzwa wapi, hatujui silaha zinafanyika vipi, lakini tutaitoa CCM kwa nguvu zetu, wingi wetu, umoja wetu. Acha kutuletea stori za silaha. Acha kutuletea hizo stori hapa. Watanzania sikilizeni. Kuna sumu za panya, kuna shodan, kuna sumu zile za kuua wadudu kwenye pamba. Tutumieni hizo. Tutumieni hizo. Asije mtu kutuambia masuala ya silaha. Au akija mtu anaanza kutuletea masuala ya silaha, huyo sio mwenzetu. Huyo sio mwenzetu. Huyo anakuja kuongea hapa, arekodi clip apeleke kwamba hawa watu wanaorganize kitu fulani. Hakuna. Sisi tutatumia silaha za jadi. Tutumieni silaha za jadi. Acheni kumupa mtu airtime anakuja kusema fanyeni hivi, fanyeni hivi, tuna silaha M23. No, hatuko tayari na hatuko tayari. Usitupeleke huko kwenye M23. Hatuko tayari, tunasema wazi. Kama Gen Z tunasema wazi. Hatuko tayari, lakini tutawatoa CCM, tutawatoa hao wahuni, hao majambazi wauaji kwa staili za natural, maandamano ya amani, maandamano na kwa staili ambazo tunaziweza sisi. Wao wana silaha, wao wana bunduki, wana mitutu, wana kila kitu. Ndio maana wanatufanyia hizi dharau, kwa sababu wanajua hatuwezi kuamudu. Lakini Watanzania niwaambieni, iko hivi, tujichangeni. Una 200, una mia ngapi, una uwezo wa kufanya kitu, kununua sumu ya aina yoyote. Sisi tudili nao kwenye natural way, tununueni sumu. Tununueni sumu za kuweka kwenye mabomba ya maji wanaokunywa. Hawa mbwa, hawa malaya hao wanakunywa maji ambayo sisi tunakunywa mtaani. Tunajua kabisa kuna hawa mafundi bomba.
Kilima, Kilima, ngoja nataka tushauriane hichi kitu tuongee.
Hii. Naam.
Unajua kuna kauli nyingine tusipende kuziongea, baadaye wana mtindo wa kuzigeuza, tunakuja kuambiwa tumeuana wenyewe kwa wenyewe. Tutafute njia ya kuambiana jinsi gani tutatoka kuipambania nchi yetu, sio kwa baya.
Saudi, sikiliza.
Mi nakuelewa, taharuki inatakiwa, hakuna maandamano ya amani, lakini
Sikiliza. Ndio maana nimekataa huyu anayekuja na kauli ya M23 sijui si nini masuala ya silaha. Ndio maana nimekataa. Lakini sumu, kwani sumu mbona watu wanauliwa? Mtu anaua mume wake, anaua mke wake kwa sumu. Eh?
Sumu, sikiza nikwambie, mimi nakubaliana na wewe, lakini kitu ambacho nataka kukwambia, huwa wanarekodi hivi vipande, watakuja kuchukua simu wawawekee Watanzania kwenye maji kote, Watanzania tuanze kuanguka moja moja tufe, alafu watakuja kuchukua hichi kipande ambacho unasema tuweke sumu, watatugeuzia kwamba sisi majenzi ndo tumewekeana sumu wenyewe kwa wenyewe.
Saudi, nisikilize nikwambie. Unajua, acheni kuwapa CCM nguvu kiasi hicho, kwamba mnaogopa kiasi hicho, kwamba kila kitu.
Sio kuwaogopa, yani sio kuwaogopa, hakuna anayewaogopa.
Sasa tutaongea kitu gani? Tutaongea kitu gani? Okay.
Tatizo tutue smart, tutumie akili ya kuongea, sio kila kitu tunaongea.
Nisikilize Saudi, nikwambie dadangu.
Hawa hawatutakii wema, hawa wanatafuta njia sasa hivi za kutuua kivyovyo.
Daudi, Saudi nisikilize.
Sikiliza, wewe nisikilize, mimi nishakuelewa. Nisikilize nimaanishe kitu ambacho nakwambia. Usitumie mihemko na hasira, tumia akili, kuwa smart my brother. Sawa, usitumie mihemko na hasira. Kila mtu ana maumivu, kila mtu anatamani afanye chochote. Hawa watu sasa hivi wana wenyewe hawatumii mihemko, wanatumia usmart mwingi sana jinsi ya kutunyoosha. Hawa watu wanatamani kutuua sote, lakini watuue kimya kimya, kisirisiri, kwa sababu wakituua kama mwanzo hadharani, tayari ulimwengu mzima walishaona hilo jambo. Hawawezi wakafanya tena kwa mara ya pili kutuua, yani ile hadharani vupu, wanajua kitakachokuja kutokea, dunia nzima itasimama na watalazimika watoke kinguvu. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya, wanatumia mbinu ambazo tunaongea sisi hadharani hapa, wanarekodi vipande, Alafu baadaye wanavitumia wao kufanya hivyo, alafu wanajitoa kwamba sio sisi wenyewe ndo walisema kwamba watafanya kitu fulani.
Okay. Swali, wewe kwa maoni yako, opinion yako ni ipi? Tufanye nini?
Kitu kilichokuwepo kakaangu, hakuna maandamano ya amani. Lazima tushauriane kwamba Watanzania tutoke tukapambanie nchi yetu. Anzisha mtaani hapo hapo ulipo. Kuna kauli ambazo za kuongea, ila sio kauli za kusema kwamba ile ya kusema nitaweka sumu kwenye mabomba. Bwana, watarekodi hicho kipande, wataenda kuchukua sumu waeke kwa mabomba ambao wataua watu ambao hata wahusiki, ambao ni wenzetu wako pamoja na sisi, alafu
Sio nzuri bwana, utaua mpaka watu wengine wasiokuwa na hatia. Na watoto,
Hivi
baadaye waje kutuambia sisi.
kuna nini, kuna dini, huwezi
Saudi, nisikilize.
Tusitumie hasira
kuweka upande mmoja.
Unajua hii ni vita.
ndugu yangu.
Unajua hii ni vita. Hivi mnajua kwamba hii ni vita? CCM hawataki kutoka madarakani. Umenielewa?
Nakubaliana na hiyo, lakini kuna kauli ndugu yangu, tumia kauli, tafuta kauli za kuongea
Sasa
Bora mara 10 useme hata hiyo
ambazo
nisikilize.
taharuki ya moto kidogo kuliko ni hiyo sumu.
Acheni kumpa adui maneno ya kumlembalemba. CCM ambiwe kweli kwamba tuko tayari.
sio kumpa. Tatizo lako unatumia mihemko na hasira nini Kilima, kama unavyostopisha watu
Saudi, wewe ni
Au
wengine
mwenzetu au wewe ni
ashuke aende live ambayo
usiongee hivyo kwamba hapa
upande wa pili? Nisikilize
wanatangaza mambo ya sumu.
tupo kwenye kushauriana, tupo kwenye kubishana wala kushindana.
Saudi, nakuuliza swali.
Aende live nyingine akatangaza hayo mambo.
Tumia kauli, tumia.
Saudi, wewe ni mwenzetu au ni mtu wa upande wa pili?
Bwana wewe usiniletee habari hizo bwana wewe.
Wewe labda ndo tuna wasiwasi na wewe, na Saudi unamwambia wa nini?
Mtu akikwambia ukweli unatuletea habari wewe ni mwenzetu au wewe ndio sio mwenzetu?
Aende zake huko.
Mbona kila saa unashikilia kila mtu atakapokushauri wewe ni mwenzetu, wewe ni mwenzetu?
Anang'ang'ania tu mambo ya masilaha na sumu tu, mpumbavu mmoja huyo.
Huyu jamaa vipi? Au wewe ndio sio mwenzetu? Wewe ukishauriwa unakimbilia kutukana watu, wewe ni mwenzetu au sio nini? Maana yake tusishauriane hapa. Tuwe tunaongea tu vitu vya upumbavu vya kuleta shida hata kwa ndugu zetu baadaye.
Anataka kuleta mambo ya mamloki hapa.
Hizo sumu wakizibeba wakianza kuzingiza mitaani kwenye mabomba ya watu wa kawaida ambao hawahusiki. Tuwe na tutumie akili, tusiwe na upumbavu upumbavu wa kutumia miemko. Kila mtu yupo kwenye maumivu.
Saudi, dada Saudi, dada Saudi, samani, samani, naomba ngoja PhD, samani.
Dada Saudi, Saudi, yani iko hivi sasa hivi,
Tunaomba hii kaka, huyu kakangu ni mkule mwenzangu. Kaka, hii ya sumu itaenda kuzuru Watanzania wote, watatufanyia
Bora useme wewe.
Kashashuka, kashashuka, achana naye, tuendelee na story nyingine.
wao. Yuko chini hapa, huyu hapa ananisikia.
Nimemshusha kwa sababu naona mbishi anataka ashaurike.
Basi ngoja niongee naye basi jamani, ngoja niongee naye, hatugombani. Huyu ni jembe letu, mnalikumbuka kwenye mapambano.
yani jamani, kiukweli tuongee hivi, unajua kiukweli tuongee hivi,
Lakini unapoteza muda, tunaongea naye wa nini?
yani sasa hivi.
Ngoja basi, ngoja niongee naye ndugu zangu,
Kashashushwa.
PhD ngoja Tanzania ongea, anasema ni ndugu yake.
ngoja
Kilima we tulia hapo, maana unaona ulishakuwa na jazba nyingi. Karibu Tanzania.
huyu ni mwenzetu, tumepiga naye sana show ya Moshi na tisa. So hii ya sumu kaka, hii ya sumu imekaa kimkakati, wanaweza kuitumia wao. Hawa umbwa ni kuwachoma, hawa umbwa ni kuchoma mali zao, hawa umbwa ni kuchoma majumba yao, choma magari yao hawa umbwa. Ule moto unabagua. Serikali haiwezi kuchoma raia moto, ila raia wanaweza kuchoma vibaraka wao moto, majumba yao, mali zao, maduka yao. Hiyo ndo nguvu pekee ambayo haitaathiri mtu mwingine. Tunajuana mmoja mmoja, huyu mjinga ni wa UVCCM, huyu mjinga ni mwenyekiti wa mtaa, huyu mjinga ni mjumbe wa nyumba kumi, wote ni wa CCM. Dawa ni moto. Leteni mada za moto hapa, leteni mada za kuchukua vitu vya kujitetea navyo barabarani, huku usishikwe kizembe, bisibisi, bisibisi, kisu weka pembeni humo, fukia ili usikamatwe kizembe, usiburuzwe. Kisu, bisibisi, panga, hivyo ndo vitu ambavyo ni vya asili vya kujilinda navyo. Ila moto, moto, moto ndo utakaotuletea nchi. Hizi sumu sumu hizi tutaanza kuzuriana sisi wenyewe kwa kuhisiana hata vibaya. Aiza hao hao wasenge ndo wanaomiliki mabomba huko, ndo wanaochanganya hadi zile chemical za kusafisha maji. Wana uwezo wa kufanya, wana uwezo wa kutufanyia makusudi.
Ndio hivyo hivyo, ndo hivyo.
Tena kama mkoa wa Mara kule ndo wanatuchukia sana, ndo watu ambao tumeamka mno, wanaweza kufanya makusudi kwa mama zao. Hapa dawa ni moto. Tena hii hashtag itembee hii, yani watu waambiwe moto. Angalieni Moshi 29 tukuua watu kwa sumu, hatuku nani, tulitembea na moto. Ule moto Tulikuwa tunawalenga. Angalia duka la Juma Jux lilichomwa, duka la Juma Jux, maduka yalikuwa pembeni pale, mbona hayajachomwa? Lilichomwa duka la Birinasi, maduka yalikuwa pembeni pale, mbona hayajachomwa? Ni dhahiri kwamba moto unabagua, ila maji, sumu kwenye maji, maji hayabagui. Wakitia kule kwenye nani, kule kwenye tenki kule kumamake, mnakufa kama ni wilaya nzima. Kwa hiyo hii issue ya moto iko vizuri sana, tena ni ya chapu faster. Umeweka tu petroli yako kwenye chupa pale, umetengeneza bomu, ukifika tu ni kubutua kwenye transformer linalipuka lenyewe, unatembea. Hakuna atakaye hii ya dawa, hii ya sumu ni ya mkakati, kwa sababu mpaka ufanye hiyo issue lazima mshirikiane watu wawili, watatu, wanne, watano ndio mlifanikisha hilo zoezi. Sasa katika hao kuna ambaye anaweza akawa ni mjinga akaenda kuwauza, ila hii ya moto hii, hey, hii wewe peke yako, hii jeshi la mtu mmoja unalifanya.
Unasikia tata, iko hivi, iko hivi. Tunajua polisi wanaishi wapi, kota za polisi tunajua zinaishi wapi. Wao wana mabomba yao ambayo yanaingia quarters. Ndio maana nimemaanisha, ushaelewa? Ndio maana nimesemaje, tutafute sumu. Hata kama hauna pesa, mimi niko tayari kununua sumu ya gharama yote, milioni 10, milioni 20, niko tayari.
Ai, mura mura.
Nisikilize.
Ngoja nikukatishe Kilima.
Kwa hiyo tupige
Hiyo mada ungeachana nayo.
Hiyo iache kaka, hiyo
Hiyo
Hiyo mada achana
iache.
mada achana nayo Kilima.
nayo Kilimo, yaani achana nayo.
Hiyo ya sumu iache, waambie
sasa
Achana nayo.
wakachome,
hawa shenzi wataendelea kutuumiza. Hawa shenzi kwa sababu
Tumia mbinu nyingine.
tukawachome
nguvu ya CCM, nguvu ya CCM iko polisi.
Njia zipo nyingi Kilima, njia zipo nyingi, achana na hiyo.
Hapa chini, yani hapa chini wapo askari, wapo watu kibao.
Nguvu ya CCM iko polisi.
Kwa hizo mada mnazoziongea, msiziongee tena mada siku za sumu. Chini wapo hapa wengi, wanaweza wakatumia hiyo mbinu. Kwa nini tunakuwa tunashindwa kuelewana wenyewe kwa wenyewe?
Nisikilize, nisikilize, wewe nisikilize, nisikilize.
moto.
Unajua tatizo tumevamiwa.
Kaka Kilima, tutumie moto.
Tatizo tumevamiwa sasa hivi.
Kaka Kilima, mura nyamwabo mura, tutatomera moro, tutumie moto, moto,
Mura niyeke, acha kupaniki.
Tata apalisha hapa no.
tutumie taharuki ya moto.
Sikiliza, hawa lisha iko hivi, tumevamiwa kwenye hizi live zetu. Tumevamiwa kwenye hizi live zetu, watu wanaongeongea tu, wamekuja tu wanaongeongea tu, lakini
Nenda huko, usituchanganye hapa.
Mbona anakazania mambo ya sumu huyu?
Mimi sipendi watu wabishi.
Dada Saudia.
We mpaka ndugu yako hapo anakwambia kabisa, lakini mbishi uelewi. We vipi mwenzetu? Au wewe ndio sio mwenzetu?
Mi mwenyewe Mkuria na huyu jamaa huyu.
Washakulipa au washakulipa mwenzetu huko? Unang'ang'ania kitu tunakuelewesha kama tunakuwa watoto wadogo hapa.
Jamani, yani mada ya sumu,
Unafokea kila mtu, unataka kumwambia kila mtu sio mwenzetu.
yani mada ya sumu tuachane nayo. Yani mada ya sumu tuachane nayo kwa sababu hawa sasa hivi wanatumia njia zetu. Mada ya sumu tuache jamani, tuache hii mada ya sumu tuache, kwa sababu yani wao wanapita kwenye njia zetu ndo wanamopita. Kwa hiyo hii mada ya sumu
Hiyo mada ya sumu, nenda kwenye live nyingine, ingia waambie hivyo hivyo, afu uone kama watakuwa akili zao za kisenge watakusapoti,
Ndio nilimwambia saa nyingi hapa aende live nyingine akaongelea hayo mambo.
na kama watakuwa akili zao za
basi
Jamani,
kisenge watamsapoti, kama akili zetu kama
dada Saudi achana nao.
twende na moto.
sisi watamkataa.
Basawe, achana nao, achana nao, sio mada, tuende mada nyingine.
Twende na moto. Taharuki ya moto
Mada
Hapa twende na moto, hapa tunakiwasha na hakuna sijui eti kupeana sijui kodi sijui sehemu fulani, hakuna.
ndio itakayotuletea
Popote wewe unaweza kuanzisha, anzisha.
yani we choma ulipo. Yani we choma ulipo.
moto.
Piga UVCCM ulipo.
Moto ndio
UVCCM
Tunakushusha Kilima kwa
utawaletea nchi.
uikanye ulipo.
sababu mbishi, hutaki kuelewa wenzako.
Kwanza moto.
Watu wote chini hapa, watu hapa chini wote wanakataa, watu wote chini hapa wanakataa, wanasema hapana, hiyo neno hilo swala sumu toa, tusiongelee.
Usimpandisha na kuja kuongelea mambo ya sumu hapa, hatutaki.
Lakini wewe Kilima ni mbishi, unataka sasa mimi nilikuwepo mwaka fulani.
Unajua swala la sumu,
Hapana, sio hivyo.
Yeye akanunua kaeke mwenyewe,
Hapa tuna appreciate
swala la sumu watakuja kuua ndugu
asitushauri sisi.
uwepo wa kila mtu.
zetu. Swala la sumu watakuja kuwaua ndugu zetu, alafu sisi tupate tena hasara. Watakuja kuua kwa sababu hiyo mbinu wanaweza wakaitumia.
Jamani, ngoja kwanza PhD, ngoja kipenzi, subiri. Kilimo, nataka hivi watu wote mlokuwa hapa, swala la sumu kama mnalikubali semeni ndio, na kama hamkubali andikeni hapana.
Hakuna bwana, hakuna mtu anakubali mambo hayo,
Swala la sumu
Hapo hapo chini
acha ujinga.
Hilo tumelikataa.
andikeni hapana kama mkubali, na kama mnalikubali
swala la
Tumelikataa kwanza.
swala la
Hilo
sumu watakuja
simu
tumelikataa.
kuua.
semeni ndio. Alafu we Kilimo,
Alafu
Tumelikataa.
naomba usome hapo comment za watu.
Saudia, tumekazana tuna discuss mambo ya sumu, tuendelee kuongea mambo
Ngoja subiri, kwa sababu ni mbishi. Someni hapo chini.
Aise, tuzungumzie moto hapa.
mengine, achana nayo Kilima.
Tuzungumzie moto na jinsi gani mtu ya kutoka.
Haya, watu wote wanasema hapana.
Zungumzie moto na jinsi gani watu watoke wakajihami barabarani, usikubali kushikwa kizembe. Tuna siku 3 zimebakia. Moto ndio utakao tuletea nchi. Angalia nchi zote zilizokombolewa, maandamano yalikuwa ya moto. Moto, angalieni Nepal, moto. Nchi nyingi hawajawekeana masumu, ni moto.
Kilima, soma comment huko. Watu wanakwambia hapana, soma comment huko, watu wanakwambia hapana. Kwa hiyo usikuwe na ubishi wa kubishia watu na kuanza kuambia watu wewe sio mwenzetu, sio vizuri. Kwa nini unaleta taharuki za kugombana wenyewe kwa wenyewe?
Tuendelee, tuachane na hiyo, imeisha tayari.
Nchi itakombolewa na moto.
Yaani tata, sikilizeni, mimi sio kwamba nalazimisha na nakubaliana mlichokisema, lakini niwaambieni tu ukweli wa Tanzania. Niwaambieni tu ukweli wa Tanzania kwamba bado tuna safari kubwa na ni nzito. Tuko hapa. Tuko hapa.
Wewe mbona unakatisha watu tamaa bwana?
Acha kunilimit kuongea. Tuko hapa. Tarehe 25 inafika, ni kesho, kesho kutwa. Siku wiki moja, wiki mbili. Wiki moja inayokuja tarehe 25 iko hapa. Lakini tuko hapa. Tuko hapa, haki ya Mungu na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa staili hii hakuna chochote kitakachofanyika. Believe me. Believe me.
Sawa.
Maneno yangu myakumbuke na muyaweke kwenye rekodi.
Milima, bora ukapumzike kwanza, maanake naona unatutia taharuki hapa.
Sawa, acha wengine waendelee.
Haya.
Sawa,
Tata,
Weka pumzike,
acha KIVUMBI.
Tanzania, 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 Tanzania.
tunakuomba tafadhali, naona hauko na sisi.
Utakuwa
Kaka, mimi nimekuambia tuzungumzie moto. Hizo sumu zitazuru ndugu zetu.
Saudi
Angalieni, sikiliza, sikiliza dada Hatua. Angalieni mfano kama kule mpakani pale, wapi pale Mbeya, mpakani kule kwenye watu wamechangamka sana walipokianzisha sana kwa Mbeya pale Tunduma kule mpakani kule. Yaani kule hamna CCM kule kubabake. Wanaweza wakaenda kama pale wakakiwasha pale wakapiga masumu raia kule. Sijui mnanielewa. Tunduma kule Mbeya wanaangalia wilaya gani ambayo wanakubalika sana na ambao hawaipendi CCM. Wanaenda wanakifanya huko, watu wanaanguka. Halafu baadaye wanajitokeza na dawa za kuokoa wachache. Wengi watakufa, halafu hao wanajifanya kutibu tatizo. Tutumie akili kwenye hili.
Huo hivyo hivyo. Ehe,
Tutumie akili kwenye hili. Watatengeneza wenyewe tatizo, alafu wajifanye kuja kuokoa maisha ya watu, kutibutibu wengine pale, kuwatolea sumu zile, lakini wengi watakuwa wameshaanguka tayari. Dawa peke yake moto. Moto kwanza unachamvua, moto unachamvua wabaya, na ndio maana unaona hata kwenye hukumu ya mwisho watakaoenda motoni wataenda motoni, watakaoenda mbinguni wataenda mbinguni. Angalieni duka la Juma Jux, kwani pembeni pale hakukuwa na maduka? Angalieni duka la Billnass, angalieni duka la Billnass, kwani pembeni pale hakukuwa na maduka?
kuwepo kibao
Tembeeni na moto, washa washa, yani moto moto, kila nchi imekombolewa na moto.
yalikuwepo.
Angalieni pale walikiwasha ni moto. Hata Kenya hapa walikuwa wanapiga moto. Nchi nyingi zilizokombolewa huko kwenye maandamano katika huu mwezi huu mwaka, nyingi walichoma moto. Moto kwanza moto unaweza kama uko ndani unaweza kukimbia
na dada Saudi, aya, tumeshakusikia. Naomba nisome hii meseji tuidiscuss. Kuna mtu ameandika hapa akasema staili ya Kibiti ndio mpango mzima, hebu tujifunze kupitia wale mashujaa. Sijui kama mmeiona hii meseji.
moto. Yani dada, yani hapa hatuna kodi.
Tanzania basi tuwe tuna discuss basi kwa point kama vile tuko na vichwa. Umeielewa hii meseji?
Mimi sifahamu hiyo issue ya Kibiti, sijui, mimi nasikiaga tu, lakini mimi nataka tuende tu kwa jumla, watu wanunue tu mapetroli, tuma bodaboda kanunue petroli ya 10,000 uweke ndani utulie. Angalieni maandamano ya tarehe 29 yalivyowavuruga yale, sasa ndo yenyewe yale. Yani yale ukikutana na magari ya Esther siana yakana sio yake, kiwashe, yani tutayasachi huko huko. Umekutana sijui na magari sijui na masheri sijui masheri yale ya Lake Oil wanasema sio ya kwao, washa. Yani ndo turudi kwa, yani tena tuangalie hizo mali walizozikana hizo, piga moto, sijui maofisi ya gesi, sijui gesi zile za sijui za nini zile za wanazosema za nani huyu magesi ya nani haya makampuni la gesi haya, maofisi ya gesi haya, piga moto yale ya za nani zile gesi zile. Huyu Rostam Aziz sijui Taifa Gesi, mmekutana na hizo mali, kiwasheni yalipuke huko tena, msiyachukue nyinyi, washeni muyaache analipuka huko. Moto peke yake ndio tutuletea nchi, hakuna kingine, na ni taharuki kubwa mno. Angalieni Kariakoo juzi limeungua jengo pale, watu wamejazana pale, si chini ya watu karibia 5,000 pale. Sasa tukikianzisha hivyo kuwaita watu, si watajaa barabarani? Moto moto, ndugu zangu, moto.
Kwanza hata hii kauli ya kusema tuanze kutafutana na mapanga, kucharanga na mapanga, mimi naona hata kwanza haiko sawa vizuri. Tuanze tukaua watoto wa watu ambao hata labda kuna mimi naweza nikazaa mtoto mjinga, mimi
Kabisa kabisa, yaani mpaka watoto wataenda hapo.
naweza nikazaa mtoto mjinga ambaye hakubali haya mambo. Kwa hiyo hata polisi ukisema uwe mtoto wake, unaweza kukuta mtoto akubaliane na hayo mambo yake anayofanya baba. Ishu ni moto, tukomboe taifa. Hawa wabaya wote wakahukumiwe, hawa wabaya wote wafungwe, hawa wabaya wote wasurubiwe kisheria na kikatiba. Akili tukianza kusema hapa tutafutane sijui na watoto wao mashuleni tuchinje sijui nini, kubabake hii ngoma tutashindwa kuizima mwisho wa siku. Twende tukaandamane, taharuki za moto, choma mamali yao. Sisi hatuna uwezo wa kunyang'anya roho ya mtu, ila mali zao, biashara zao tuwazibe kabisa, wakose riziki, tuwanyooshe. Chomeni, angalieni mlivyowaziba nini wasanii hawa hawahemi sasa hivi. Huo ndio umoja unahitajika sasa hivi. Hawa senge wanatuumiza kwa sababu ya hera, wanatuumiza kwa sababu ya fedha.
Tanzania, Tanzania, Tanzania,
Kwa hiyo kuanzia sasa tutumie moto.
Tanzania.
Kwanza moto ukirusha kwa mfano bomu la petroli kwenye chupa ukalirusha kwenye nyumba ya mjumbe, wanaweza wasife, ila wanaweza kukimbia na wakajiokoa, lakini nyumba yao nzima itakuwa imeungua na hawatakuwa tena na makazi. Kwa hiyo na wengine na wengine na wengine wakisikia hivyo wakapeana taarifa, wataacha kuchome, yani wataachana, wengine watajiuzuru, wataachana na hizo kazi. Lengo letu sisi sio kuua. Lengo letu sisi ni kulikomboa taifa. Sisi hatuna uwezo wa kuua kama Samia Suluhu Hassan. Sisi tunaitaka Tanganyika yetu. Tunaitakaje? Hasira zetu tuzionyeshe kwenye moto, sio za kuchinjana wala kuuana. Ila jilinde. Akija polisi yeyote amevaa kiraia kukukamata, chomoa bisibisi, ingiza shingoni mtu bisibisi, choma huyo mbwa hata kisu. Hawa mbwa akikukamata wakupeleki sehemu salama, wanakwenda kukuua na kukupoteza kabisa, aidha kukuyeyusha kwenye tindikali.
Au kukubaka.
Akija mbwa yoyote amevalia kiraia eti na kugasigasi mwilini, chomoa kisu, yani ukichomoa usiulize, fumba macho, weka shingoni mamake. Kama anakuua hapo hapo sawa tu, lakini usikubali kufa na jitu. Asanteni.
Ndugu zangu, mimi naomba niongee kitu kimoja hivi. Unajua kama juzi kuna kilichotufelisha ni ile kwamba mtu utaanzishaje. Sasa mimi nataka nitoe hoja moja. Ukiona sehemu kwamba wamekaepo, unashindwa namna ya kuanzisha, unaweza ukawa na petroli yako umeweka labda kwenye kopo au kidumu, unaweza ukavaa koti kubwa ukaweka hiyo petroli ndani ya koti, muda huo umetoboa hiyo petroli, umetoboa hilo kopo, unatembea inavuja, kwa sababu si unaogopa kuiwashia hapo, unatembea inavuja, unatembea unatembea, unaizunguka hiyo sehemu yote unayotaka kuiwasha. Unafikia sehemu unaona kabisa hapa sasa niko vizuri, unawasha moto, huo moto utatembea mpaka kule ambapo ulikuwa unapanga pawake, kwa sababu si umeshindwa kuwasha pale wakiwepo. Lakini ukitumia staili hiyo, lazima moto utafika pale unapotaka wewe. Wenyewe watabaki tu wanashangaa huu moto umefikaje fikaje. Na hii
Kofi safi, moto tu babake. We naenda dirishani pale, mwaga mwaga petroli ya kutosha, alafu mwaga kwa kutembea.
na hii
Sogea kama hatua 10, washa wenyewe utatembea mpaka pale ulipoimwaga nyingi petroli.
afu
Wewe unaacha huko ni vilio tu kumamake, tembea.
kaka kaka Tanzania, yani
Safi kabisa. Safi brother. Mtizi, chukua maua yako.
naam,
Hiyo ndo michango tunataka hapa kubabake.
yani bro, unasikia, yani mimi najilaumu sana. Kwa sababu gani? Hii mbinu naona yani ningeipata tangu juzi ile. Ndugu zangu walioko da walikuwa wanashinda, lakini najilaumu kwa sababu hii mbinu nimekuja kuipata wakati tukio limeisha pita.
Hii mbinu wangeitumia wangeshinda, najilaumu sana. Lakini kwa hii iliyoko mbele yetu, naomba tutumie mbinu hii, tuitumie. Na pia naomba tupeleke moto kabisa, kwa sababu tunaona ile show ya yule nani Nandy Arusha imeshindikana. Sasa hivi wametarget Tarime, na naamini Tarime watu hawana ushenzi hata kidogo. Tarime hawana ushenzi. Tarime,
Wajichanganye, wajichanganye, waingie mkoa wa
unasikia?
Acha waje, acha waje, acha waje bana.
Mara. Hey. Mra uwe tiga bashe mra
Narate mama ene muri.
Tiga bache mura, tiga bache.
mdudu tiga bashe
Acha waje.
Yale
abiko bayo tiga bashe tobageshe
Acha waje, acha waje mura, acha.
tobageshe.
Unasikia? Hoteli ni CMG, sijui CMG nadhani ni ya nani huyu?
Wewe si ni Mbosso, huyo si Mbosso huyo.
Ya Gachuma. Acha
Ya
Mbosso
waje.
Gachuma, hoteli ya Gachuma hiyo.
si anakuja Mbosso, si anakuja Mbosso.
Kwanza Gachuma sawa. Mbosso na anakuja Mbosso na nani na huyu wa WCB huyu anaitwa nani huyu dogo mrefu huyu? Sijui anaitwa
Ah, kile cha singeri kile akinene kisicho nenepa kile.
D Voice.
Ah, ni voice, eh.
Divoice na Mbosso. Ehe. Sasa ngoja niwaambie sawa, ngoja niwaambie sawa.
D-Voice na Mbosso tomba nyako. D-Voice na Mbosso tomba nyako.
Okay, ngoja tumsikie mmoja mmoja, ngoja tumsikie.
Unasikia ngoja nimalizie sasa. Unasikia Tanzania hiyo hoteli kwanza ni ya Gachuma. Gachuma tunaelewa kabisa ni kada mkubwa sana, ni moja ya masapota wakubwa ambao CCM inategemea pesa zao ili kujiendesha. Sasa sisi hatujali kwamba watazuia hiyo show au nini, naomba tushughulike na hiyo hoteli ya Gachuma kwa sababu ni moja ya makada wakubwa sana wa CCM, tushughulike naye. Wao au akina Gachuma wanapitishaga magendo hapo Sirari hapo. Kuna siku nilikuwa hapo Sirari nikaona gari ya Gachuma nani huyu wako na huyu nani huyu Zakaria.
Tizi mimi nateremka, mtizi mimi nateremka,
Zakaria.
Combine.
ngoja mtizi mimi nateremka, ngoja nikukazia hapo hapo.
Naam,
Kwa bahati nzuri umeleta nikiwa hapa hapa.
ndio.
Ngoja niongee na ndugu zangu wa Mara walioko Tarime. Mra, hao walisia wanakuja kama tulivyopiga promo ya Nandy na kweli hajaenda Arusha. Tusiruhusu kudharaulika kabisa. Dar es Salaam wasitudharau kabisa, na mikoa mingine wasitudharau kabisa. Kuruhusu hizo kima zije kurukaruka hapo, na ndugu zetu waliuliwa wengi hapo Tarime. Mbosso, D-Voice, Tombanyako, njooni, njooni, njooni. Gachuma, najua moto wa Wakuria unaujua kwa sababu we mwenyewe ni jamii ya Wakuria, unatujua, unotomanyere, unatufahamu. Hatuongei sana
Tombaka ndo nini jamani? Tombaka nyoroni ndo nini Mtanzania?
na tomanyere anatufahamu maana yake. Tombanyako, njooni, njooni, ndo mtajua nguvu ya Wakuria ikoje. Sisi raundi hii hatuwaachii nyuki. Raundi hii nyinyi wasanii mnatafuta kurudi, hamuna macho, mnatafuta kurudi, hamuna viganja vya mikono. Hatuui jitu, ila utarudi kilema. Njooni.
Tata Tanzania. Mimi nachokisema pale CMG pale na pako vizuri, acha waje, kwa sababu kwa nyuma kuna msitu mkubwa, kuna pori kubwa, alafu ukienda nyuma zaidi ndo kuna kituo cha polisi. Sasa ndo sehemu ya kuwashughulikia vizuri palivyokaa. Mimi napajua kwa nyuma kuna mto, kuna msitu mkubwa kiasi ya kwamba ukizungukia kule nyuma na kuna mamibuyu makubwa, ukakaa juu ya yale mamibuyu ukarusha hizo chupa za petroli zikatua juu ya lile jumba. Mimi nalijua lote lilivyo. Kukaanza kuwaka moto, wakisema kufukuza wajua ulipopitia. Ukivuka barabara unakutana na makaburi, makaburi pori, unapotea kabisa kule. Kwa hiyo wale sio kuacha mura, yani msema mura patomba nyoko, yani hakuna kuacha.
Mdudu, naomba nikwambie kitu kimoja sawa Mdudu.
Ndio.
Target iwe kwamba ni kwa Gachuma. Mtaenda vipi? Mtafanya nini? Hatutaki useme hapa kwa sababu utakuwa unawafungua kila kitu kitakuwa wazi, watawazibia namna ya kufikapo. Nyie wekeni target kwamba ni kwa Gachuma basi,
Umesikia mura? Kwa Gachuma, umesikia kwa Gachuma anapoishi, Gachuma aishi Tarime.
sio nyumbani kwake, sio nyumbani kwake, hoteli yake.
Gachuma okay. Kwenye hoteli yake the way ambapo ilivyo pale Kwa mtu yote ambaye anaishi Tarime anaijua ilivyo, imepakana na msitu mmoja unaitwa Bomani.
Ehe,
Kwa hiyo ndio njia nyepesi, hamna njia nyingine, na itashughulikiwa kwa vile umeshaelewa, sio kwa tunatoa kodi, hapana, ile inajulikana ilivyo. Na wasanii namna kufika pale, kwanza wanatoka kwenye barabara ya lami wanaingia kwenye barabara ya vumbi. Unaweza ukawashughulikia huko huko polini kabla hawajaingia kwenye ile hoteli. Kwa hiyo ndio palivyo pale, kwa ambao wanapajua, yani ndio njia nyepesi, yani hamna sehemu nzuri kama ile. Ile haiko mjini, za mjini inaitwa Milani, ile ndio iko mjini, zile ndo zipo mjini na PKM hizo ndo ziko mjini na ndo hoteli kubwa. Hizi nyingine ambazo ziko nyuma huko ziko porini sana. Kwa hiyo ni kitendo tu cha yani sema ijanikuta huko.
Okay, mimi ngoja niongee kitu kimoja. Mimi nimekuja na hii mada kwa sababu gani? Mimi kuna siku nilikuwa Sirari, sawa, hiyo kitu iliniuma. Wakina Gachuma, wakina Zakaria, mimi sio mtu wa Tarime wala sio mtu wa Sirari, ila nilikuwepo, iliniuma. Mtu raia wa kawaida ukiwa unavusha mizigo pale kimagendo, mzigo wa 300,000 unapigwa faini ndefu mno. Ila wakina Gachuma, wakina Zakaria, magari yao yanapita pale hayaulizwi chochote. Mabodaboda wananyang'anywa pikipiki hapo kila siku. Msikubali ndugu zangu wa Tarime, msikubali hichi kitu kitokee. Kwa nini wenyewe wapite kimagendo hawalipi kodi, nyie mlipe kodi? Hii kitu ishughulikiwe, ni tarehe 24. Maana tarehe 24 hiyo kuna show mbili Tarime. Kuna show moja itapigwa Shamba la Bibi ya Joel Lwaga na wasanii wengine wa dini hawa, alafu nyingine ndo itapigwa hapo kwenye hoteli ya Gachuma. Sasa nyie ndo mtajua mnashughulika vipi. Mimi nimeongea, nimewaletea tu hiyo mada hapa, mshughulike na hiyo, na wengine wote tunajua sehemu za kushughulika nazo hizo. Huo mkesha wa tarehe 24. Mbinu ni ile ile, petroli tembea unamwaga, ukifika mbali.
MTZ.
Naam.
Alafu nimeshagundua kuna kitu hapa. Hii serikali inatumia mbinu fulani. Wanaangalia zile sehemu zote korofi ambazo zilipiga fujo. Sasa wanaangalia, wanawapima upepo. Wameanza kupima Arusha, wakaona Arusha bado hajalala. Sasa wanaenda kupima Mara, waangalie kule Tarime watu wamelala. Kwa hiyo ile show ikipigika tu wanaona washapoa mang'ombe. Lakini hiyo show isipopigika watajua bado vichwa watu bado wanatambua na wanakumbuka. Kwa hiyo jambo sio la kuliacha kimya. Nimeshawashtukia hao.
Kabisa kabisa, yaani unachosema ni kweli.
Vijana
Kwa nini wapimie hizo sehemu na wanajua hizo sehemu wamefanya mambo makubwa kabisa?
Mimi vijana wa Tarime sina wasiwasi nao. Vijana wa Tarime tena sasa vijana wa Sirari. Vijana wa Sirari najua hawana kazi ndogo. Vijana wa Sirari na waamini. Maana Sirari ndo kwa kina Trump huko. Sijui ndo kwa kina Tanzania sijui anakaa Tarime au Sirari sijui. Lakini ndo kwa kina Trump huko.
Ndio.
Na waamini vijana wa Sirari hawana kazi ndogo. Wengine wote
Hawa wanapima upepo hao. Hawa wanapima upepo.
hiyo ni
Mbona wasiende Kibaha huko kulikuwa mna shughuli? Mbona wasiende Tanga? Mbona wasiende sijui Morogoro? Kwa nini wanafuata ile mikoa korofi? Wajanja sana, wanataka wapime upepo.
Wanajua watu wa Tanga waregevu ndo maana hawana shida nao. Wana target sehemu ngumu ngumu. Kwa na niwaambie kitu kimoja sawa? Katika sehemu wakifanikiwa kufanya show basi mambo yameisha, ni Tarime. Kwa sababu mimi naamini kwa Tanzania hapa sasa hivi sehemu ngumu ni mkoa wa Mara ambaye ni Tarime, Musoma. Hizo sehemu ni ngumu. Na ukienda nani Tunduma, hizo ndo sehemu ngumu kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo wakifanikiwa kufanya show Tarime hapo, basi hapo mtakuwa mmeruhusu waendelee kufanya uchafu wao. Yaani hapo ndo itakuwa bye bye mwanzo wa show zao na kutoa nyimbo. Watu wa Tarime msiruhusu hata kidogo. Okay, mimi naomba nihame kutoka Tarime hapo tuende sehemu nyingine.
Ngoja hapa kutoka hapo Tarime, ngoja niongee, afu niongee nao. Yoyote mtu wa Tarime yuko hapa afikishe ujumbe. Na watu wa Mara, yani nasemea Mara nzima. Naomba niongee kwa Kikuria. Abakuria bonse tonge kukora upo kangi bore bonse CCM hatuitaki. We don't need, hatuitaki CCM katika nchi yetu. Hakuna msanii yoyote tonge kuruhusu msanii yoyote wala gucho gukora show kuwilaya yetu Tarime, Serengeti, Musoma, hali honsi.
Pesa, Kilimapesa, Kilimapesa.
Hali honsi. Yes.
Ngoja nikwambie watu wa Serengeti ni wapumbavu. Nikwambie kitu kimoja hicho, sawa?
Ndio.
Watu wa Serengeti jana wameruhusu show imepigwa.
Imepigwa wapi?
Wamezingua
Ah, kabisa.
Imepigwa no, embu ngoja Mtizi niambie imepigwa wapi, kwenye klabu gani? Wanyancha? Imepigwa klabu gani?
wamepiga Cape Town.
Cape Town.
Amepiga nani huyu? Amepiga Aslay. Kwao niseme watu wa Tarime, wasiruhusu kitu kilichofanyika Mgumu na huko kifanyike. Wasiruhusu hata kidogo.
Ah, okay, sawa. Naelewa. Unakumbuka hata na Serengeti Mgumu ndio Samia alipokuja akasema vijana dhibitini hao vijana. Kwa hiyo tuna madhaifu mengi sana. Toka hata kwa kipindi cha kampeni Samia alivyosema dhibiti hao vijana, vijana wakauliwa sana wakapigwa pale. Umeona? Sasa
Watu waliumizwa kwenye huo mkutano wa Serengeti, watu waliumizwa,
ndio.
Umesikia Mura Kilima?
walipigwa mno.
Hey.
Fuatilia kampeni zote zinazofanyika za CCM. Hamna sehemu anayoogopa kama Tarime, Sirari. Marais wote watafanya kampeni, wataishia Musoma, Bunda, Serengeti, huko ndo anapita.
Okay.
Lakini ukanyaga ardhi watapigwa mawe.
Sasa
Sasa nasema kwenye hii show Mura, kwenye hiyo show ikitokea tu ameenda, kuna zile vurugu za Wakuria wanajidai mnakurufishana mule ndani, chupa zinaanza kurushwa, chupa mpate hata Harmonize na D-Voice, akili zitawakaa. Kuna mwanasiasa ishapigwa chupa kule Mura wanjani pale shamba la bibi, hadi ndo anapoogopa. Sasa Mura, hakuna kuregeza mtu, wakiingia mule zianze vurugu. Ngoja waje Mura, ngoja waje kwamba karate mare mlishia.
Sasa mdudu takuleng'aniga hanu mlisho yakuswara kolisho haki ya Mungu tarekeri vyuma fanyeni fujo, huyo mlisha apigwe chuma za kutosha, yani fujo ifanye. Tusikubali msanii yoyote ile kufanya show katika hili taifa, katika hali tulionayo, iwe Serengeti, iwe Mwanza, iwe sehemu yoyote ile. Ananisikiliza, haki ya Mungu, fujo zianzie hapo, maandamano yaanzie hapo hapo kwenye show. Haki ya Mungu. Mbosso akija Tarime ndanyore muranyigwa, haki ya Mungu monge kukubali mlisho na anacha kukolisho, anakuja kutupoteza Watanzania na kati bado tunavuja damu, Watanzania wenzetu wameuliwa, alafu tukubali tunaenda kuiba. No. Sehemu akija msanii yoyote, hiyo ndio sehemu ya kuanzia maandamano, hiyo ndio sehemu ya kuanzia vurugu hapo hapo. Akija kufanya kitu chochote hapo hapo, tuanzieni hapo. Tarime, msiniangushe. Kama Serengeti wamekubali imefanyika show, sasa tusiwe wazembe. Wakuria tunafahamika kwa misimamo yetu, Wakuria tunafahamika kwa maamuzi yetu, Wakuria hii nchi inatujua who we are.
Naomba niongee kitu kimoja, na hii kauli itakuja kuwaponza sana watu wa Serengeti. Wameruhusu show eti kwa kusema kwamba nani huyu Aslay hakujihusisha kwenye mambo hayo. Hapana ndugu zangu, hata kama hakujihusisha, ndugu zetu walivyouawa hakuna aliyetoka hata mmoja kuja kusema kutoa hata huzuni au kuiambia serikali. Hakuna. Usiseme kwamba hakujihusisha. Mbona hakuwasemea ndugu zetu waliouawa? Sasa jambo moja, mimi nimemalizana na watu wa Tarime, nimewapa location hiyo. Sasa watu wa Mwanza, kwanza magari ya Zakaria yanapiga Mwanza Tarime, Mwanza Tarime. Watu wa Mwanza au Gachuma na Zakaria wapo Tarime na wapo Mwanza. Mwanza kuna kiwanda cha Coca-Cola cha Gachuma.
Yes. Hebu niachie hapo hapo Mtizi, niongelee hicho kitu kwamba watu wa Mwanza, Igoma nzima tuvamieni Coca-Cola hapo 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 kiwandani hapo hapo hapo, tuingieni. Hakuna shughuli yoyote ile kufanyika kiwandani hapo Coca-Cola, tuvamieni. Gachuma ndo mmiliki hicho kiwanda hapo Igoma hapo. Wana Mwanza wote tuandamane kwenda Igoma, tuandamane kwenda kwa Gachuma kuzuia, hakuna shughuli yoyote ile kuingia. Tuvamieni, tuvunje hilo geti la Gachuma, tuingieni mo kiwandani. Tuingieni mo kiwandani, tumuoneshe msimamo kwamba Wakuria hatusapoti wa Tanzania kuuliwa kama walivyofanya. Mkumbukeni Wakuria, Mwalimu Nyerere ametoka katika wilaya yetu, mikoa yetu ya Mara. Misimamo yetu tuiweke kukomboa hili taifa. Gachuma tunakuja. Gachuma tunakuja. Gachuma hatuko tayari na hatutakaa tukasapoti wa Tanzania kuuliwa. Watu wa Mwanza tuvamieni kwa Gachuma.
Gachuma anashare Serengeti Breweries, tuvamieni Serengeti Breweries. Gachuma anashare pale, tuingieni pole. Alafu bahati nzuri ziko zimetazamana. Gachuma yuko upande wa kulia, ukiwa unaenda mjini, Gachuma uko upande wa kulia, Coca-Cola yuko upande wa kulia, Serengeti Breweries yuko upande wa kushoto. Tuingieni hapo, yaani tufanyeni maandamano ambayo hawa CCM wasije yani wajute. Yoyote anayesapoti CCM ajute na wajitoe mpaka sasa hivi.
Mapesa, naomba niendelee, naomba niendelee.
Asante.
Okay. Watu wa Mwanza naona nimeshawapa target mbili hizo, na kuna mabasi ya Zakaria. Ukitoka hapo watu ambapo mabasi ya Esther yanapita tulia, iliyo Moi 29 yalishughulikiwa, yaliyobaki sasa, yaliyobaki najua watajaribu kuyaficha, lakini ukiona gari lilipo, hemu waambie wenzako gari liko sehemu fulani likashughulikiwe. Okay, kuna tajiri yetu mmoja hapa Tanzania, najua huyu tajiri hajihusishi na siasa wala kitu chochote kinachojihusisha na mambo ya siasa, lakini ndugu yangu Bakhresa, najua wewe haujihusishi na mambo ya mitandao, hautusikii, lakini naamini taarifa hii inaweza ikakufikia. Bakhresa, hujihusishi na siasa za Kitanzania, ila chaneli yako ya UTV wanatukosea Watanzania. Sasa jaribu kuwazuia. Usipowazuia UTV wanachokifanya, sisi tutawasalimia tarehe 29, kwa sababu wana vipindi vyao, wakiwa wanawahoji watu, mtu anaenda kwenye njia iliyonyooka, wanajaribu kumleta kwenye njia yao, wanajaribu kumtoa kwenye njia iliyonyooka. Sasa jaribu kuongea na hao watu wako, waache wanachokifanya, maana hata Rostam Aziz alipotaka kujisafisha alitumia hiyo hiyo chaneli yako. Sasa ongea na media yako, waache ushenzi huo, hatutaki. Tunajua wewe hujihusishi na siasa wala nini, ila wazuie watu wa media yako. Wakurugenzi, kama mnasikia, mwache kabisa hichi mnachokifanya. Wakurugenzi wa Azam Media, mwache. Watanzania hatutaki. Okay, tuachane na hayo ndugu zangu. Mikoa yote yote angalieni mali za vigogo hawa wa CCM, shughulikeni nazo. Kuna sheri moja ikikaribiaga vurugu inalindwa sana ndugu zangu. Tukijega hapa tuhitajitaji nahitaji sana, lakini mimi na sehemu niliyopo, mtu ambaye ameingia share kwenye hiyo kampuni anasemaga hiyo kampuni ni ya mtoto wa Kikwete Ridhiwani. Sheri za Olympic sina uhakika nazo sana, ila ikifikaga vurugu hivi zinalindwaga sana. Kama mmeshaona sheri za Olympic hizo, ikikaribia vurugu zinalindwaga na polisi, gari mbili zinapaki kwenye hizo sheri. Sasa tutafute mbinu ya kushughulika na hizo Olympic, hizo Olympic tutafute mbinu. Najua
Olimpiki ni za Kikwete wao kina ndo familia hiyo hiyo. Ni kweli uko sahihi.
sawa sawa. Na watu walikuwaga wazitajitaji sana, ila mimi nimefanya utafiti nimeona hilo jambo. Sasa naomba tushughulike nazo, mali yoyote ya kigogo yule tushughulike nayo, kwa sababu hao hawalipi kodi inayotakiwa. Ukiangalia kama magari ya Zakaria hayapigwagi mkono. Kwa watu wa Mara na watu wa Mwanza mtaniambia hicho kitu kama ni kweli au si kweli. Hizo gari hazipigwagi mkono na trafiki, lakini sisi wanyonge wa chini tunaotembelea pikipiki, unaweza ukakamatwa na pikipiki uko vizuri, lakini unashangaa unaambiwa haujavaa viatu. Hapo ni hela yako wanataka. Zile gari zina makosa mengi, hizo za vigogo wakubwa wakubwa hizo hazipigwi mikono. Wewe unatarajia gari ya Abudi hata ikipigwa tochi ikaonekana ina makosa itapigwa faini gari ya Abudi au gari ya Esther hiyo itapigwa mkono? Hakuna, hakuna. Ndugu zangu, kwa tafiti zangu, huyu nani Gershon Msigwa ana mabasi. Sijafahamu kiundani ila nitafuatilia. Ana mabasi mengi mno yanaenda mikoani. Anayeweza kufahamu majina ya mabasi yake anaweza akaja akasema hapa watu wakadili nayo. Ila mimi ninachokifahamu ana mabasi ya kwenda mikoani. Kwa hiyo tufanye utafiti, muda huo na mimi nafanya na wengine watafanya, ili tuweze kushughulika nayo. Ila ninachosisitiza tushughulike na mali za vigogo hawa. Ofisi za watendaji wa vijiji, wa kata, wa vijiji tushughulike nazo. Kwa sababu watendaji hawa sasa hivi wasijifanye kwamba wapo kimya, ila miaka ya nyuma wametumika sana, wametumika vibaya, wametumika kupitisha madiwani, watu ambao hawajawachagua. Kwa madiwani tukawasalimie, hao nani tukawasalimie ofisi za watendaji hizo, tukazipige petroli. Mbinu ni ile ile, unatembea na petroli kwenye kidumu, muda huu inamwagika, ukishafika mbele unapiga njiti, ule moto petroli inalipukaga inafuata mchirizi. Kwa hiyo ukiwasha moto, hata kama umetembea mchirizi wa mita 100, huo moto utawaka hivyo hivyo, unafata mpaka kituo husika.
Hivi
Naam.
naomba niweke point hapo kwamba iko hivi, CCM wanakula hili taifa yani kama vile yani wameshatumiliki sisi. Embo, unaona kuna sehemu inaitwa Kilima Pesa. Kilima Pesa ambapo ndo jina langu. Kilima Pesa ni kilima ambacho kiko Serengeti.
Serengeti hiyo, Serengeti hiyo.
Haki ya Mungu, huo mlima una dhahabu, unasikia dhahabu, unafika ni kuchota na kuondoka. Sasa wana CCM wanachokifanya, hao washenzi akiwemo Chandi ambayo huyu tajiri wetu hapa Serengeti, Chandi, wanafika pale wanaweka shifti za watu wa kwenda kuchota dhahabu, wanabeba mifuko na mifuko. Haki ya Mungu nawaambia Tanzania.
Naomba nikutajie majina ya vigogo wanaokula hiyo Kilima Pesa kama ulikuwa hujui. Namba 1, Kikwete. Namba 2, Samia. Namba 3, Nyansao, Dr. Limo Nyansao, waziri wa ulinzi.
Asante sana. Hivi vitu wa Tanzania hawavijui.
Waziri wa ulinzi huyu. Hiyo Kilima Pesa inalindwa na wanajeshi. Aliwahi kuendapo mkuu wa usalama, aliendapo kuchota, alienda, alikuwa mkuu wa wilaya Serengeti, alikuwa afisa usalama, wakaenda wakachota mali kule, walikamatwaga. Mkuu wa wilaya alikamatwa, mkuu wa usalama alihamishwa, ila wenyewe wakina Kikwete wanachota mali pale na panalindwa na wanajeshi. Ukijaribu kukanyaga pale unaweza usirudi mzima. Hiyo Kilima Pesa ina dhahabu, hata Nyamongo haisomi. Nyamongo haisomi.
Dhahabu sio tena ya kupepesa macho, dhahabu ni kufika unachota unaondoka.
Ndani, ngoja niwaambie kwanza vitu vinavyopatikana ndani ya hifadhi ya Serengeti. Kuna dhahabu,
Haki ya Mungu jamani, Watanzania.
kuna dhahabu sawa. Kuna mercury nyekundu. Nasikia inatumikaga sijui kutengeneza mabomu gani, ila inatumika. Haya, kuna mercury ya kukamulia dhahabu ipo huko ndani. Wanaifahamu mercury. Mercury ukipata tuseme kama nusu lita, ukibahatishwa ukapata mercury nusu lita, ndugu yangu, wewe unaweza ukaanza kusema ndugu zangu wale wa hali ya chini tuanze kuachana mdogo mdogo. Kwa sababu gani? Kimfuniko hichi cha machupa ya maji haya, ukiuziwa mercury kwenye hicho kimfuniko inauzwa shilingi 70,000. Sasa jiulize kwamba kopo ya nusu lita ya mercury inauzwa bei gani? Hiyo ndo wanachota wakina Kikwete huko hifadhi ya Serengeti.
TV na sio Serengeti tu.
Naam, naam.
Oneni huyu mtoto wa Kikwete, huyu mlisha huyu mlisha huyu nani huyu nani huyu Ridhiwani. Angalieni mpaka Nyarugusu, angalieni mpaka Nyarugusu. Wana yani kila sehemu ambapo dhahabu ipo wameweka, afu wameshika wao. Kuna hii kitu inaitwa Stamico. Kuna sehemu hifadhi inaitwa Stamico. Wameweka makazi pale. Mtoto wa Kikwete, kuna jamaa anaitwa Baraka hapa Nyarugusu, hapo Nyarugusu hapo. Wao ndo wanamiliki kila kitu. Yaani jamani, hii Tanzania CCM wameshatutafuna. Yaani CCM, yani haki ya Mungu, tajiri wa hii nchi. Wani wanakula ka group, na ndio maana wanatuua, ndio maana wako hivi, wako hivi.
Kwa sababu wameshika kila sehemu, wapo kila sehemu yenye utajiri wameshika wao, wameshika wao, wanaimiliki. Nyarugusu kuna dhahabu, kuna matrencha ya dhahabu, kuna sehemu kaka, mimi nikwambie, mimi sisemi, mimi nimeshaingia na nimeshafanya. Mimi nimefanya 2017 nilikuwa nachimba duara trencha namba 27, ilikuwa inaitwa trencha. Hiyo duara kaka, tulivyofika kwenye production tulikuwa tunachota dhahabu tunaweka kwenye ndoo. Kaka, dhahabu unajua kuchota unaweka kwenye ndoo. Ndio maana nasemaje, sio kila anayeongea hapa ni maskini. We have money, pesa zipo. Umenielewa? Kwa hiyo sasa Kikwete familia yake, huyu mtoto wake ana kijana pale alikuwa anaitwa Baraka. Watu wa Nyarugusu, Baraka mnamjua. Huyu Kikwete, huyu mtoto wa Kikwete mnamjua, alikuwa anaingia pale. Sasa tulivyo washenzi na wapumbavu. Tena bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametuamsha akili sasa hivi. Kipindi kile wakiingia pale, yani nyie sasa nyie yani ni watu wa kuanguka kupiga saruti, kuanguka kupiga saruti, kumamaki, kumbe wanakula mali za taifa letu, wanatunyanyasa. Hiyo Stamico, hiyo yote Stamico, unaambiwa kwamba hii ni hifadhi ya dhahabu. Hawa washenzi wanachukua watu wao wanaoingiza kwenye Stamico humo, inachimbwa dhahabu, wanabeba makilo ton of gold, wanabeba wao, mapesa yote wanabeba. Watanzania, hili taifa lina mali, hamjui tu. Watanzania mnasikia kwa kuongea kwamba hili taifa lina mali kwa kuongea, kwa kusikia tu, lakini kuna watu tuna experience, kuna watu tumechimba dhahabu. Mimi nimeshabeba makilo na makilo, nimeshachimba makilo na makilo ya dhahabu katika hii ardhi. Sasa hawashenzi Kikwete, CCM, Samia wameonja, wameona ni nini kipo katika ardhi yetu, ndio maana wanatufanyia haya.
Kaka Kilima, kaka Kilima, kaka Kilima pesa.
Sasa naam, naam,
Yaani hilo swala la Ridhiwani kuja la ule mtoto wa Kikwete kuja kule, jamani, na mimi pia nilikuwepo.
asante,
Nilikuwepo, vijana walikuwa wanapiga saluti, yule baba alikuwa akiingia pale watu anatetemekewa. Yaani anatetemekewa yule baba alikuwa akiingia pale.
asante.
Yaani tulikuwa tunamuogopa. Jamani, kumbe walikuwa wanatuonya pumbavu kabisa wale. Yaani mimi nasikia hasira kusikia mambo ya kijinga yalikuwa kiendelea.
Oya, niwaambieni Watanzania, niwaambieni Watanzania, tusikubali.
Washenzi kabisa wale.
Yaani hapa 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 ambacho mwaka huu Mwenyezi Mungu ameamua kutuamsha Watanzania wote, hapa hapa tusicheze napo, tusimamie msimamo huu huu. Kama ni fujo, vurugu iendelee, iendelee, wasile rasilimali zetu, wasitutawanye kama walivyokuwa wanafanya kabla ya haya. Hawashenzi, hawashenzi, ndugu zangu, niwaambieni, wameingia, wapo katikati ya kilindi cha utajiri wa taifa hili, wapo katikati ya kilindi cha utajiri wa taifa hili wa Tanzania. Ndio maana wanatuua, ndio maana hawataki utokee mjuaji, hawataki utokee unayeelewa. Wanataka Watanzania wote muwe mamburura, makondoo. Angalieni magari, mtu anamiliki billion of money, anaendesha gari moja tu lina billion. Alafu sisi tutulie. Watanzania tusilale, tujitoe, tujitoe, tujitoe.
Huyu alopanda mwambeni ongea hapo Trax. Aloweka picha ya picha, hebu ongea kidogo.
Kama ni kufa, hakuna haja ya kuishi katika taifa la kitajiri hivi. Watanzania wenzetu wanaishi katika umaskini.
Kilima Pesa, Kilima Pesa, Kilima Pesa, ngoja kidogo tu, tumpe nafasi Trex hapa, tumpe nafasi Trex aongee hapa.
Naam, naam kaka.
Trex aongea.
Samahani, ni mimi jamani, niko pamoja nie, ila nimekuta mjadala unaendelea, naomba muendelee, afu mimi mwenyewe nitachangia baadaye.
Asante. Huko mpande wetu sawa, wewe tunakuelewa. Watanzania ni wabibieni siri. Hii nchi ina pesa, hii nchi ina utajiri. Ndugu zangu, ndugu zangu, acheni kuona Watanzania wanaishi katika mazingira ya kimaskini hivi, hawana hata ndala, lakini ni ufahamu tumezibwa, ni ufahamu CCM imetunyang'anya, imetunyima elimu, lakini hii nchi ina pesa ndugu zangu, hii nchi ina, niwaambie, hii nchi ina hela, hii nchi ni tajiri. Mimi inafika stage mpaka nashangaa kwa nini mpaka leo hii kuna Mtanzania anatembea bila hata ndala. Kuna Mtanzania leo hii hata anakosa shule. Unajua ukikaa ukifikiria, yani unajiona kama vile hata mimi niko upande wa kudhulumu rasilimali za Tanzania, nadhulumu haki ya Mtanzania. Kwa nini mimi niwe katika hali fulani, lakini Mtanzania mwenzangu yupo katika hali fulani? Watanzania tuacheni ufala. Watu mnaoishi huko sijui Dar es Salaam wapi, mnaishi wapi? Sikilizeni, hii nchi inayo pesa, hii nchi inayo utajiri, isipokuwa tumefichwa, tumepumbazwa na hawa washenzi wana politician, hawa wanasiasa. Lakini hili taifa tuna uwezo, kila Mtanzania yoyote yule binadamu anaishi katika hili taifa ana uwezo wa kukaa asifanye kazi akapewa milioni 1 kila mwezi inaingia kwenye akaunti yako. Wanakuja watu wengine kufanya kazi kwenye taifa letu. I swear. Jamani, jamani, tuna mali hili taifa jamani. Unajua hawa wanasiasa hawa watakufa vibaya, hawa mbwa wanatudhulumu, wanadhulumu wa Tanzania haki zao za msingi. Yaani unajua. Hey. Yaani tunadhulumiwa haki zetu za msingi wa Tanzania. Sisi sio watu wa kuishi kuanza kupiga, yani kwenda kuuza dawa za sumu, sijui unatembea unapiga kelele mtaani. Hapana. Hapana ndugu zangu, hapana. Sasa hii nafasi ambayo tumeipata sasa hivi hii ya maandamano, please tuitumieni vizuri. Tuitumieni vizuri kwa akili. Tuitumieni vizuri kusudi matunda ya hili taifa. Haujazaliwa Tanzania kwa bahati mbaya. Haujawekwa Tanzania hapa na Mwenyezi Mungu kwa kukosewa. Furahia kwa nini umezaliwa katika hii ardhi. Furahia, pata matunda kama wanayopata kina Samia katika hii ardhi. Haki ya Mungu nawaambieni, tuna mali nyingi sana wa Tanzania. Tuna mali nyingi sana wa Tanzania katika hili taifa, lakini kuna watu wamejifanya wajuaji, wanasiasa, wao ndo wanachukua wanajimilikisha wao wao, lakini sisi tulio wengi, Watanzania walio wengi wanakosa. Wanakosa. Kuna Watanzania wanakosa mpaka hata mlo wa siku moja. Haki ya Mungu katika hii nchi, haki ya Mungu nasema. Lakini hii inafanyika hivyo kwa sababu ya upumbavu wa Watanzania wengi. Eti mtu ukipewa 10,000, akipewa 100,000, akipewa milioni, anaona ndo amewini. Lakini anayekupatia hiyo hela haujiulizi kwa nini anapewa milioni. Anayekupatia milioni yeye anapata billion of money. Watanzania, amkeni, amkeni. Nyinyi UVCCM, amkeni. Mtu anayekupa milioni 1 anakupa milioni 5, yeye anapata billion of money. Nimetoa mfano mmoja, Kilimapesa. Kilimapesa ni sehemu unaenda unachota madhahabu makilo na makilo, unaondoka. Hauchimbi kwenda long, sijui hii ni longa au long, hapana. Unaingia unachota. Ndicho wana CCM wanachokifanya. Chandi akiwemo huyu tajiri wetu hapa Serengeti akiwemo, utajiri wake ameupata wapi? Kilimapesa. Na washenzi wote hao matajiri wa hapa Serengeti wote utajiri wao wameupata hapo. Wanaenda wanachota madhahabu, wameleta. Kuna huyu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya aliyokuwepo hapa aliondoka sasa hivi ni mkuu wa mkoa nani, Chuga, huyu Mzanzibari, huyu mshenzi mmoja. Kazi yao walikuwa wanafanya hiyo,
Arusha sio Arusha, sio Arusha, ni mkoa wa Kilimanjaro.
anaitwa Babu something Babu, si ndio huyo Babu, si nini Babu, si ndio yule mzee Mzanzibari? Hao jamani, yaani natamani kuongea, natamani kusema, lakini nashindwa kuielezea jinsi gani Mwenyezi Mungu ametuweka katika taifa la kitajiri hivi, afu sisi Watanzania wanaishi kimaskini. Nashindwa kuielezea, nashindwa kuielezea ndugu zangu. Sasa tusikubali, naombeni kwa staili yoyote ile, kwa nguvu yoyote ile, CCM tuitoe madarakani. Hawa washenzi wanatafuna hili taifa, wamejilimbikizia mali, alafu wamesimama kwenye vilindi vya utajiri vyote wamevishika wao. Mtanzania wa kawaida sisi tunaweza kuuza sumu, kuishi maisha ya shida ya tabu na kila siku. Angalieni hata wasivyokuwa na ubinadamu, wasivyokuwa na ubinadamu. Angalieni mahospitalini, tukiingia hospitalini, mimi ni daktari, nafika stage hata glove ukiingia wodini hamna.
Yaani inafika stage hata kununua dawa ambayo unatakiwa ipate kawaida hospitalini haipo. Mpaka mgonjwa akifika, mgonjwa aanze kujichanga changa, akatafute 5,000 ende akanunua hadi ile nani kanyula mtaani, vibanda vya mtaani, eh? Lakini mpaka hapo ulipo unajua kabisa mimi niko hapa, mimi ni daktari, najua utajiri, najua nipo katika taifa la aina gani. Sasa unashindwa. Leo hii Mwenyezi Mungu amekuja kutufunua katika uchaguzi huu na kutupaza sauti kwamba ongeeni, wakataeni, watoeni, alafu tunarudi nyuma, eh? Tusikubali Watanzania, tusikubali Watanzania, tutoke kwa msimamo wetu, tuipinge CCM. Awe mama yako, awe baba yako, awe ndugu yako, yote uliko CCM, usiungane naye, mkatai, mkatai. Utajiri wa hili taifa tunatakiwa tufaidike wananchi wote, sio mwana CCM eti wewe ni mwana CCM, sijui wewe ni maskini, sijui wewe ni tajiri. No, kila Mtanzania aliyezaliwa katika hii ardhi afaidike na utajiri wa taifa lake. Hakuna janja janja.
Tata Kilima, Tata Kilima,
Yes, tata.
unachokiongea ni sahihi. Watu wachache sana ambao wanaelewa hii Tanzania, yaani Watanzania ni wachache ambao wakishakula wakishiba wanaamini huo ndio utajiri, na wakawa wanaishi kwenye kichumba na sebule. Yaani Mtanzania akijenga chumba na sebule anasema na mimi na nyumba na kwangu, alafu ndo anaamini ndo utajiri uko hapo. Lakini wakikaa nyuma, kama ulivyosema, nchi hii ina uwezo wa kulipa watu mishahara bila hata kufanya kazi.
Matanzania,
Sio kwa tunasema sifanye kazi na ni uongo, ni ukweli. Mtu yoyote ambaye ametembea migodini na mkoa wa Mara, ule mkoa wa Mara karibia wote umetapika dhahabu, huo ndo ukweli.
Watanzania hawajui.
Wameleta wawekezaji ambao wanachimba, wanatuachia mashimo na wenyewe wanapiga mahela na mahela.
Watanzania hawajui. Kaka, nisikilize nikupe mfano.
Umesikia hata
Nisikilize. Kuna dhahabu unaokota, sio dhahabu ya kwenda kufanya process.
Naomba pia tuongee mmoja mmoja amalize.
Unaokota vikole.
Ukimaliza kuongea, subiria wenzako wapishe wenzako na wenyewe wache amalize, mtu aongee pointi yake ili na wengine wapate kuongea please.
Aya, poa. Kuna dhahabu unaokota mawe ya dhahabu unaweka, unabeba dhahabu hivi kama umebeba yani sijui kilo ya simenti, yale masimenti unabeba hivi, hizo ni dhahabu. Sio mpaka ukaenda ukaifanyia process, no. Unaokota dhahabu kama jiwe, unaliweka, unakuwa. Jamani, nendeni hata Nyarugusu hapo kuna sehemu kinaitwa Mwabomba. Mwabomba, kijiji kinaitwa Mwabomba. Haki ya Mungu, ingieni pale. Ingieni pale Mwabomba.
samani veterani angetoa kikombe, veterani angetoa kikombe afu Kilima endelee.
Veterani, toa kikombe C6. Huyo mwanetu sana, tumeanza naye mbali. Ingieni hata Mwabomba hapo hapo hapo, hicho kijiji kinaitwa Mwabomba. Ingieni Nyarugusu, alafu kuna sehemu uliza tu Mwabomba ni wapi. Haki ya Mungu ndugu zangu. Pale unachimba, unakuwa unafukua fukua hivi, unachukua likikole la dhahabu unaweka pembeni. 2000 na nakumbuka ilikuwa 2013, 13, 14. Pale ndio mara yangu ya kwanza kupata milioni 100 pale ndipo nilipoanza kupatia pesa. Umenielewa? Pale sasa kuna utajiri mkubwa ambao sasa mimi yani inafika stage unajiuliza tu kwamba hapa nimefika katika hali hii. Haya, kuna watu wengine ambao unakuta kuna mzee alikuwa anaitwa nani? Manjuga. Tulikuwa tumuita mzee Manjuga, ndio alikuwa ona wa ile eneo. Ona wa ile eneo, alafu serikali ikaja ikaingia, wakina Ridhiwani hao, mtoto wa Kikwete wao sasa wakawa wanafika. Yani jamani, yani Watanzania tunaibiwa. Watanzania tunaibiwa. Wakaja wakamshika yule mzee, wakawa sasa wao ni cooperate. Kila duara, kila duara. Kimfano tuseme leo hii mkipiga shift mmepata kilo 100 au kilo 200 za dhahabu. Serikali pale ina fungu lake, watachukua yule mzee atawekwa yule mzee wakamwekea, wakampatia mpaka bunduki, walinzi polisi wakuwepo wanazunguka. Yani akipata kilo 25 za dhahabu, yule mzee serikali inaingia inachukua kilo ngapi naweka, wakina hawa watoto wa matajiri wanachukua, wakina Kikwete huyu nani Ridhiwani na huyu Baraka Nyeruyeye, yote hiyo Nyeruyeye, nikisema Nyeruyeye mnajua iko wapi huko kote. Jamani, hili taifa lina pesa, hili taifa lina mali, isipokuwa CCM Wanatuua, wanatudidimiza, wanatunyonga, hawataki Watanzania tupate.